Siku yetu ya 16 ya maombi, na tunasogea, tunazidi kumwamini Mungu kutuonekania. Nataka tena leo tupazishe sauti zetu kwa Bwana kwa maombi. Na jana tuliongea habari ya milima saba, na tukaanza kuiombea jana. Na nasikia ndani yangu tusukume leo tena, kwa sababu jana tulikuwa na muda wa kutosha, tuliombea baadhi. Leo tubaki pale kwenye milima saba tuombe pamoja na kesho. Tumie tena leo na kesho kusogeza kuombea ile milima saba ya ushawishi au yenye nguvu katika maisha yetu. Jana naona tulisukumwa sana kuomba kwenye familia, dini na elimu kwa kiasi kikubwa. Tuligusa kidogo sanaa na burudani, lakini tulikaa muda mrefu kwenye familia, kwenye dini, kwenye elimu. Leo tena tuombee hiyo milima mitatu, tuendelee kuiombea, lakini tusogee mbele kwenye milima mingine kadri Roho atakavyotujalia. Alafu pia kesho tuombe pia kwa ajili ya hii milima saba. Ina uwanja mpana sana, niliongea kwa ufupi, lakini ina uwanja mpana wa kuombea sana sana, kama ambavyo nilikuwa naongea. Kama ulinisikia, tanua uelewa wako ule ambao tunaupata, ombea. Tunapoomba kwa ajili ya elimu, kuna mitaala ya elimu unahitaji kuiombea. Kuna vyakula watoto wanakula shuleni wanapewa, unahitaji kuombea. Kuna zawadi wanapewa shuleni, unahitaji kuombewa. Siku hizi naona shule zina utaratibu, unapeleka madaftari shule, yanakusanywa sehemu moja, mtoto daftari likiisha anapewa lolote na mwalimu. Kwa hiyo lile ulilompa nyumbani most likely sio atakalotumia shuleni, atapewa jingine na mwalimu jinsi anavyojisikia. Kalamu unanunua unapeleka shule zote, mwalimu ndo anampa mwanafunzi kalamu inapoisha. Kwa hiyo ile uliyomnunulia sio lazima ndio atakayotumia na vitu vingine hivyo. Kwa hiyo tuombe kwa upana wake, kwa eneo la elimu, kwa eneo la dini pia. Dini kuna vyuo pia vya uchungaji, vyuo vya uinjilisti, mitaala wanaofundishwa, mambo ambayo wanawekea ni ya kuombea. Familia zetu, ombe upatanisho na vitu vingine kama ambavyo tuliongea jana. Na lakini pia nataka tubaki pale pale kwenye utambulisho. Nakumbuka ajenda yetu ya mwisho ambayo tulikuwa tunaongea ni utambulisho wako katika ulimwengu wa roho. Kwa tunavyoomba kwa hizi ajenda, tunaomba kwa kutumia ule utambulisho ambao tumefundishana katika ulimwengu wa roho. Lakini nataka nikupe mifano kadhaa leo na kesho tena, mifano mbalimbali jinsi ambavyo utambulisho ulikuwa na madhara au na faida kwenye Biblia. Kwa hiyo leo na kesho nakupa labda leo mifano kama mitatu au minne ya namna ambavyo utambulisho ulivyokuwa una nguvu au madhara kwenye Biblia, jinsi utambulisho ulivyokuwa na madhara au faida kwenye Biblia. Kwa hiyo acha nikupe leo mifano kama mitatu minne na kesho tena mifano kama mitatu minne. Wakati tunaomba kwa ajili ya hii milima saba, tunaomba pia kuthibitisha na kukiri uthibitisho wetu na utambulisho wetu katika ulimwengu wa roho, na tunakataa na kufuta kila utambulisho ambao ni feki, ambao sio halisi kwenye ulimwengu wa roho. Ukiomba kwa ajili ya familia, kuna watu wanagombana kwenye familia, alafu hata wenyewe wanashangaa kwa nini wanagombana. Yaani ni kama hawana sababu ya msingi, lakini ukweli ni kwamba inawezekana mmoja amevishwa utambulisho usio wa kwake. Kwa hiyo ule utambulisho usio wa kwake, huo ndio unamfanya alete ugomvi. Ukivua ule utambulisho akabaki yeye halisi, kiukweli huo ugomvi haupo. Kuna watoto wako shuleni hawafanyi vizuri kwenye masomo yao, lakini ukweli ni kwamba wamevishwa utambulisho usio wa kwao. Nafsi zao zimechukuliwa, wamepewa watu wengine, na nafsi za watu wengine zimewekwa kwao. Kwa hiyo unamuona ni mtoto wa kwako, lakini kiukweli mtoto hayupo, kwa sababu tutakapoanza kuongea wiki ijayo Jumatatu, tutaanza kuongea mambo, utaona kwamba nafsi inaweza ikashikwa, na nafsi ikishikwa ikitekwa, ambako ndio kuna akili, basi mtoto hatafanya vizuri kama akili yake ilivyo. Atafanya sawa sawa na akili ya mtu fulani mwingine, yeye hayupo, amekamatwa nafsi yake. Kwa namwambia mtoto mmoja Mlandizi amefungwa na nguvu za giza kweli kweli. Mama yake anasema mwanzoni alikuwa anafanya vizuri sana darasani. Baada ya mambo fulani kuanza kutokea na mzazi wake wa kiume anamhusisha na mambo ya siasa, sasa mtoto ameanza kufeli, matokeo yake yanaanza kushuka, ni yule yule anashuka.
Kipindi fulani nimepita pale, amechapwa viboko na mwalimu, amemuumiza karibu kila sehemu. Nini kimetokea? Anajaribu kumlazimisha kuelewa na haelewi. Na mwanzoni hakuwa hivyo, alikuwa anakuwa wa kwanza, anafanya vizuri. Sasa ameshuka, anakuwa karibu si wangapi, amepoteza. Hii baada ya maombi juzi tulikuwa kule, napata ushuhuda wake, anasema sasa anafanya vizuri darasani. Nini kimetokea? Utambulisho, unavisha utambulisho ambao sio wa kwako, na kwa hiyo mtu unajikuta ni wa magomvi, analeta shida, anafanya siasa ambazo hazieleweki. Ni yule yule aliyekuwa anaomba kura, mkasema mtu si ndio huyu. Akishaenda kukalia kiti kina utambulisho ambao anavaa ambao sio wa kwake, sio halisi, kinampelekesha kulingana na roho iliyokaa kwenye ile kiti. Kwa hiyo tunavyoendelea kuomba, maana yake tunavua kila utambulisho ambao sio halisi kwa watu, kwa vitu, kwa maeneo, tunavua huo utambulisho na kuweka utambulisho halisi, kuweka utambulisho halisi ili kitu kiishi kwenye uhalisia wake kama Mungu alivyokiumba. Ni muhimu sana kiishi kwenye uhalisia wake. Kuna watu wanasema ukimkuta huyu hana mudi ni mtu mzuri sana, lakini ukimkuta mudi imempanda usiongee naye. Yaani yeye ana siku, anasema bosi ana siku zake. Wewe ukimsoma kuna siku fulani akikaa fresh, lakini kuna siku ukiona usimwambie lolote. Nini kinamfanya siku hii awe mzuri, siku hii asiwe mzuri? Kuna roho inawezekana anavishwa. Sasa unatakiwa kuvua huo utambulisho na kuacha utambulisho wake halisi, alafu uone jinsi ambavyo atakushangaza ya kwamba ndiye yule uliyefikiria siye mzuri, kumbe ni mzuri, au yule uliyefikiria ni mzuri, kumbe siye mzuri. Sasa nakupa mifano kadhaa. Mfano wa kwanza ambao nataka tuangalie wa utambulisho na madhara yake ni mfano kwenye Biblia. Ukiangalia tunaanza kabisa kuonyeshwa kwa Adam. Na mimi nianze sio Adam, kwa Abraham. Nitatumia mfano wa Abraham, Isaka, Abraham au Abraham baadaye Ibrahim, alafu baadaye Isaka. Abraham baadaye Ibrahim na Isaka. Unaona eneo la kwanza ambalo nataka ulione jinsi ambavyo utambulisho ulileta madhara au faida kwenye maisha yao. Mwanzo sura ya 12 mstari wa 13, unajua palikuwa na njaa katika nchi ya Kanani ambako Ibrahim alikuwa ameongozwa na Bwana kwenda, ikatokea njaa na akalazimika kutoka kwenye ile nchi na kwenda kwenye nchi ya Misri. Alivyokuwa anaingia Misri, jambo la ajabu sana likatokea. Wakaamua kuficha utambulisho wa mkewe Sarai. Wakasema kwa sababu Sarai ni mzuri wa sura, mzuri wa umbo, ni utaratibu wa nchi za kifalme ya kwamba watu na vitu vyote vilivyoko ni mali ya mfalme. Kwa hiyo mfalme akimwona binti au mama akampenda, anamchukua kuwa mkewe. Na kama ikigundulika ya kwamba ameoa au ameolewa, basi ameolewa kimsingi, mumewe anaweza kuuawa ili mfalme amchukue yule mama kuwa mke wake. Na sasa wakijua hilo, walivyokuwa wanakaribia kuingia Misri, Abraham wakakubaliana na Sarai ya kwamba tuseme ya kwamba wewe ni dada yangu. Na kiuhalisia alikuwa ni dada yake, alikuwa ni mtoto wa baba yake mkubwa tuseme. Amina, wa baba yake lakini mama tofauti. Alikuwa mtoto wa baba yake lakini mama tofauti. Kwa alikuwa ni dada yake kimsingi, lakini kwa kipindi wanaingia Misri alikuwa ni mkewe. Kwa hiyo nini kikatokea? Wakaamua kudanganya utambulisho. Wakaamua kudanganya utambulisho. Na unashangaa sana kwa sababu mistari michache kabla ya hii habari inatuonyesha jinsi ambavyo Mungu alikuwa amemtokea Abraham kwa jinsi ya ajabu sana. Kwa jinsi ya ajabu. Navyosoma Biblia yangu ninashangaa kila siku. Yani kuna vitu vipya kila unavyosoma, kuna vitu vipya unaviona unabaki umeshangaa kwamba oh, kumbe na hili liko hivi kwenye Biblia. Unashangaa sana. Kwa mfano ukisoma hii sura ya 12 mstari wa 6, nilikuwa nasoma, nimeanza kusoma tena Biblia yangu awamu ya pili, kwa hiyo ndani ya mwezi huu wa 8, na nilikuwa napata uvivu kidogo wa kuanza kwa sababu unajua ukishasoma mara nyingi pia inakupa shida, unaanzaje kusoma sasa? Unaona kama vile umeizoea. Kwa hiyo nikapata shida kidogo kuanza kusoma Biblia yangu, lakini nikasukumwa kusoma tafsiri fulani hivi ya Biblia na kuigawa kwenye vipindi kama nilivyokuambia siku moja.
Wakati nasoma ile tafsiri nimegundua vitu vingi sana na nashangaa Mungu vitu vingi sana vipya. Moja ya kitu kipya ambacho nimekigundua saizi ni hiki cha sura ya 12 ya kitabu cha Mwanzo mstari wa 6. Inasema jambo la ajabu sana. Inasema Abraham akapita katikati ya nchi mpaka mahali patakatifu pa Shekemu, mpaka mwaloni wa More. Wakati nimesoma mstari, akili yangu ikasema hapa kuna kitu. Kwa hiyo nikaanza kumsikiliza Roho Mtakatifu ananiambia nini. Wakati namsikiliza Roho Mtakatifu nikaona msisitizo kwenye maneno kama matatu. Neno la kwanza nikaona msisitizo kwenye neno katikati. Akapita katikati ya nchi mpaka. Alafu nikaona msisitizo kwenye neno patakatifu. Sijawahi kufikiri kwa nini Biblia imetuandikia Abraham alifika mpaka mahali patakatifu pa eneo linaitwa Shekem. Sijawahi kujiuliza, nasoma tu lakini sijawahi kujiuliza. Kwa nikaona msisitizo kwenye ile eneo patakatifu pa Shekem. Alafu nikaona msisitizo mwingine, akapita katikati ya nchi, amini mpaka mwaloni wa More. Nikaona msisitizo pia kwenye neno More. Kwa nikaanza kufuatilia, nikataka kujua nini kilitokea. Nikagundua siri ya ajabu sana. Unagundua kwamba ili eneo ambalo Mungu alimuelekeza, kwa sababu kumbuka mstari wa kwanza Bwana alimwambia Abraham, ondoka, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende sehemu nitakao kuelekeza kwenda. Akaondoka akitii neno asijue aendako. Jambo la ajabu sana, akaenda sehemu inaitwa Shekemu na akafika katikati ya nchi ambapo Biblia inasema palikuwa mahali patakatifu. Ukifuatilia Biblia utagundua hii ni nchi walikuwa wanakaa Wakanani na hawakuwa wanamcha Mungu wa kweli. Kwa hiyo nikisema niliona msisitizo kwenye neno patakatifu kwa sababu nilishangaa kwamba kwa uelewa wangu wa Biblia hawa jamaa walikuwa wanaabudu miungu mingine, walikuwa wamwabudu Mungu wa kweli. Kwa nini Biblia inapaita mahali patakatifu pa Shekemu? Hiyo ni habari nyingine. Lakini nikafuatilia Shekemu ilikuwa wapi? Utashangaa ukisoma maandiko, Shekemu ilikuwa ni katikati ya Kanani. Ilikuwa ni kwenye nchi ya vilima vilima vya Ephraim ambayo ilikuwa ni katikati ya Kanani. Kwa hiyo Ibrahim aliongozwa kwenda katikati ya nchi ya Kanani ambao utakumbuka aliahidiwa baadaye kwamba uzao wake utakuja hapo na utarithi. Lakini alienda katikati ya nchi. Akafika mahali ambapo kuna huu mwaloni unaitwa More. Hilo neno More ukilifuatilia maana yake ni mwalimu. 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 Tafsiri ambayo naisoma saizi ya Biblia imesema vizuri. Haisemi tu mpaka mwaloni wa More. Ukisoma Kiswahili unaona kirahisi rahisi. Tafsiri inayosoma sasa hivi inasema mpaka penye mti, mahali penye mti wa mwaloni panapoitwa More. Kwa hiyo ule mwaloni ni aina ya mti kama tunavyoita mkuyu, msufi, ni mwaroni. Uko eneo linaitwa More ambayo ni katikati ya Shekem. Shekem yenyewe maana yake ni maamuzi au utashi, ndio maana yake. Ukiunganisha haya maneno unapata jambo moja la ajabu sana kwamba Abraham aliongozwa kwenda katikati ya nchi ya ahadi waliokuwa wamepewa, ambapo palikuwa pana mti wa maarifa. Palikuwa pana mti wa maarifa. Jambo lile lile unaloliona kwa Adam na Hawa kwenye bustani ya Eden. Jambo la ajabu sana. Unaona Adam na Hawa walianguka kwa sababu ya maamuzi. Abraham naye anapelekwa eneo lile lile ambalo tafsiri yake ni maamuzi, ni concept, kwa maamuzi achague kwenye mti ulioko katikati ya nchi wa maarifa, maana yake wa ujuzi wa mema na mabaya, wa maarifa, anapelekwa pale katikati. Namshangaa sana Mungu. Kwa hiyo unajua Biblia ni ajabu sana. Ninavyoendelea kuisoma unashangaa mambo mengi sana ambayo nimeona hapo, lakini nataka nikuonyeshe pamoja na ufunuo huu ambao unaona Ibrahim alikuwa nao na amepelekwa hilo eneo, na unaona alishinda nguvu za giza zilizokuwa pale na wanaabudu, akatawala kwa sababu alijenga pale madhabahu, akamwomba Mungu pale, akatoa sadaka. Kwa hiyo akawa na control ile nchi, ana uamuzi wa ile nchi. Njaa ilipokuja akakimbia. Alipokimbia anaenda Misri. Jambo la ajabu, Mungu ambaye amemtokea kwa namna hii akashindwa kumwamini Mungu kumlinda. Wakakubaliana na Sarai Wadanganye utambulisho wao. Kwa hiyo unaona sura hii ya 12 mstari wa 13 hadi wa 20 anasema, tafadhali useme wewe u ndugu yangu, iwe heri kwangu kwa ajili yako na kwa nafsi yangu iishi kwa ajili yako. Basi ikawa Abraham alipofika Misri, Wamisri wakamwona huyo mwanamke ya kwamba yeye ni mzuri sana. Ukiendelea kusoma unajua mstari wa 15, wakuu wa Farao wakamwona na wakamsifu kwa Farao. Basi yule mwanamke akachukuliwa nyumbani mwa Farao, naye akamtendea Abraham mema kwa ajili yake. Naye alikuwa na kondoo na ng'ombe na punda waume na watumwa na wajakazi na punda wake na ngamia. Lakini Bwana akampiga Farao na nyumba yake mapigo makuu kwa ajili ya Sarai mkewe Abraham. Ndipo Farao akamwita Abraham akasema, ni nini hili ulilonitendea? Mbona angalia, hukuniambia ya kuwa huyo ni mkeo? Kwa nini mmedanganya utambulisho? Mbona ulisema huyo ni umbu langu, hata nikamtwaa kuwa mke wangu? Basi sasa huyo mke wako umchukue uende zako. Farao akawaagiza watu kwa ajili yake, wakampeleka njiani na mkewe na kila alichokuwa nacho. Nini kilitokea? Farao, Biblia inatuambia wazi, alimchukua Sarai kuwa mkewe. Kwa hiyo alizini naye, kwa sababu Abraham alidanganya ya kwamba ni dada yangu, na hakumchukua hivi hivi kiholela, akalipa na mahali. Akalipa na mahali. Kwa hiyo mstari wa 16 unasema, naye akamtendea Abraham mema kwa ajili yake. Kwa hiyo akampa kondoo na ng'ombe na punda waume na watumwa na wajakazi na punda wake na ngamia. Alitoa mahali na Abraham akaipokea, akamtoa kuwa mkewe. Japo Mungu alimwadhibu, lakini tayari alikuwa amefanya uchafu kwa Sara. Nini kilisababisha? Utambulisho. Utambulisho. Abraham alidharau utambulisho alionao kwa Mungu, akatembea kibinadamu na utambulisho aliofikiria kwamba utamlinda maisha yake, na akachafua ndoa yake, na akapata mali kwa njia isiyo halali. Kwa sababu baada ya hapo sura ya 13 unaona Abraham akitoka akiwa tajiri sana. Amepata mali ambayo alipewa mahali na Farao kwa ajili ya kumchukua mkewe. Farao hakumnyang'anya, lakini ilikuwa mali ambayo katika chanzo ambacho hakikuwa sahihi. Sura ya 20 unashangaa jambo hilo likijirudia tena. Pamoja na kwamba hapa Abraham alifanya makosa, Mungu akamtokea sura ya 14 akajitambulisha kwake, akampa mkate na divai, akamwambia mimi ni Mungu, ni Melkizedeki, kuhani wa Mungu aliye juu sana, mfalme wa amani. Akampa na mkate na divai. Abraham akatembea kwa nguvu. Sura ya 17 anafanya agano na Mungu, anabadilishwa jina, anaitwa Ibrahim badala ya kuwa Abraham, anaitwa Ibrahim, ambao ni jambo kubwa sana nalo ambalo lilitokea pale. Lakini unaona bado sura ya 20 akafanya kosa lile lile. Alivyokuwa anaingia kwa Abimeleki kwenye nchi ya Gerari, nako akadanganya tena. Sura ya 20 kitabu cha Mwanzo mstari wa kwanza hadi wa 18, ni mistari mingi unaweza ukaisoma yote. Lakini unaona Abraham akadanganya tena. Walivyokuwa wanaingia, Abraham akaondoka mstari wa kwanza kwenda nchi ya kusini, akakaa katika Kadesh ya Shuri, naye akatembea katika Gerari. Ibrahim sasa alishabadilishwa jina, akamnena Sara mkewe, na Sara naye ameshabadilishwa utambulisho, akamnena Sara mkewe, huyu ni ndugu yangu. Basi Abimeleki mfalme wa Gerari akapeleka watu wakamtoa Sara, akamnena tena ya kwamba ni ndugu yake. Wrong identification, utambulisho wa uongo. Alivyosema ni mkewe, Abimeleki akamchukua huyu Sara. Lakini Mungu akamjia Abimeleki katika ndoto ya usiku, akamwambia, umekuwa mfu wewe kwa sababu ya mwanamke huyu uliyemtwaa, maana ni mkewe mtu. Basi Abimeleki alikuwa hakumkaribia. Umeona tofauti ya Farao na Abimeleki? Biblia iko clear, iko wazi. Farao aliingia kwa Sara, Abimeleki alikuwa hajamkaribia. Ilikuwa ndio tofauti yake na Farao, alikuwa hajamkaribia. Akasema, e Bwana, je, utaua hata taifa lenye haki? Je, hakuniambia mwenyewe? Nataka uone jambo jingine hapa ya kwamba utambulisho unaotoa unakuwa ni haki yako. Haleluya. Huyu anamwambia, je, utaua mtu mwenye haki? Utaua taifa lenye haki?
Sina makosa. Yeye alijitambulisha. Vile anavyojitambulisha ndivyo alivyo. Hii mambo ya siri aliyoficha mimi sijui. Mimi najua utambulisho alioweka mbele yangu. Akamwambia, utaua taifa lenye haki? Je, hakuniambia mwenyewe huyo ni ndugu yangu? Na mwanamke mwenyewe naye alisema huyo ni ndugu yangu. Kwa ukamilifu wa moyo wangu na kwa usafi wa mikono yangu nimefanya hivi. Sina hatia, anasema. Mungu akamwambia katika ndoto, nami nimejua ya kwamba kwa ukamilifu wa moyo wako umefanya hivi, ndipo nami nikakuzuia usitende dhambi. Kwa hiyo sikuacha umguse. Basi sasa umrudishe mwanamke kwa mtu huyo, maana yeye ni nabii, naye atakuombea upate kuishi. Bali usipomrudisha, fahamu ya kwamba kwa hakika utakufa wewe na watu wote ulionao. Abimeleki akaamka asubuhi na mapema, akawaita watumwa wake wote, akawaambia maneno hayo yote masikioni mwao, nao watu wakaogopa sana. Kisha angalia jambo jingine, utambulisho ambao Abraham aliogopa kujitambulisha, Mungu amemwambia mfalme kwenye ndoto. Alivyoambiwa kwenye ndoto, akawaambia watu wake wote wakaogopa sana. Kwa hiyo maana yake ilikuwa ni kitu tu cha Ibrahim hapa na kule mwanzo Abraham kujitambulisha kwamba mimi ni nabii wa Bwana. Kujitambulisha huko kulikuwa kunaleta hofu ya mfalme kumwogopa, watumwa wake wote kumwogopa, na angetunzwa asingepata na madhara, lakini aliogopa. Kwa hiyo anasema mstari wa 19, kisha Abimeleki akamwita Ibrahim akamwambia, umetutenda nini? Nimekukosa nini hata ukaleta juu yangu na juu ya ufalme wangu dhambi kuu? Umenitenda matendo yasiyotendeka. Abimeleki akamwambia Ibrahim, umeona nini hata ukatenda jambo hili? Ibrahim akasema, kwa sababu naliona yakini hapana hofu ya Mungu mahali hapa, nao wataniua kwa ajili ya mke wangu. Naye kweli ni ndugu yangu, binti ya baba yangu, ila siye wa mama, mwana wa mama yangu, ndipo akawa mke wangu. Kwa ukiendelea kusoma unaona baadaye akarudishiwa mkewe, na jambo hili lilivyotendeka, Biblia inasema Mungu alikuwa amefunga tumbo la Abimeleki na uzao wake. Kwa hiyo Abraham akaomba ili afunguliwe na mkewe waweze kupata uzao, na Mungu akafanya hivyo. Unashangaa sana dhambi hii ya kutokujitambulisha sahihi ikaenda kwa Isaka. Ikaenda kwa Isaka. Sura ya 26 ya kitabu cha Mwanzo, mwana wao pia na yeye amebeba hii hofu. Kwa hiyo roho ya utambulisho inasafiri kwenye ukoo wako. Ukiacha kujitambulisha inavyokupasa, umepeleka huo udhaifu kwa watoto wako pia. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha unajitambulisha ilivyo, na kama kuna utambulisho ambao sio sahihi, uvue. Vua huo utambulisho, uondoe, kwa sababu usipouondoa watoto wako nao watarithi na wajukuu watarithi. Utaenda hivyo, mtatembea kwenye mstari wa udhaifu, na kumbe nyinyi ni wenye nguvu. Haleluya. Aliye dhaifu, Biblia inasema aseme nina nguvu, na iwe hivyo kwako katika jina la Yesu. Haleluya. Sura ya 26 kitabu cha Mwanzo mstari wa 6, Isaka akakaa katika Gerari. Gerari ni pale pale mahali alikuwa anatawala Abimeleki. Watu wa mahali hapo wakamuuliza habari za mkewe, wanataka utambulisho. Akasema ni ndugu yangu huyu, maana aliogopa kusema ni mke wangu. Akafanya tena utambulisho usio sahihi, watu wa nchi wasije wakamua kwa ajili ya Rebeka, kwa maana alikuwa mzuri wa uso. Ikawa alipokuwa amekaa huko siku nyingi, Abimeleki mfalme wa Wafilisti. Sasa huyu unaona Abimeleki alishaogopa, hakufanya haraka kumchukua, japo alisema dada yangu, hakufanya haraka kumchukua. Akaona lile funzo la Ibrahim, wacha nijipe muda nipeleleze. Akaanza kupeleleza, huyu dada yake kweli au ndio yale yale ya baba yake? Wakati anapeleleza, unajua upendo haujifichi. Upendo haujifichi. Ikawa alipokuwa amekaa huko siku nyingi, Abimeleki mfalme wa Filisti akachungulia dirishani. Alikuwa anapeleleza, huyu mkewe au dada yake au ndio yale yale ya baba yake. Akamwona Isaka anacheza cheza na Rebeka mkewe. Michezo alikuwa anafanya sio ya mtu na dada yake. Akajua huyu ni mkewe. Abimeleki akamwita Isaka akasema, yakini huyu ni mkeo, mbona ulisema ni ndugu yako huyu? Isaka akamwambia, kwa sababu nalisema nisife kwa ajili yake. Abimeleki akasema, ni nini hii uliotutenda? Alafu unaangalia, anasema, lakini mtu mmoja wapo angeliingia, angelala na mkeo bila kufikiri, nawe ungelitutia hatiani. Basi Abimeleki akamwamuru watu wote akisema, amgusaye mtu huyu au mkewe lazima atauawa. Lazima uombe utambulisho Halali udhihirike kwenye kila mlima, na kama umefichika uonekane. Bwana Yesu asifiwe. Uonekane, kila utambulisho uonekane. Napata kesi nyingi za watoto wa kike ambao wameumizwa na wanaume. Lakini wanaumizwa na wanaume kwa namna gani? Wamedanganywa ya kwamba wanaume hawana familia. Kwa hiyo wanaanza nao mahusiano kwa nia njema. Kwa nia njema. Wamekutana wapi? Wamekutana kazini, wamekutana chuo, watu wameacha familia zao mikoani, wamekuja Dar es Salaam, wameenda Dodoma, wanajifanya hawajaoa. Kwa hiyo wanaanzisha mahusiano na wadada, wadada wakitegemea kuolewa. Baada ya muda, dada anakuja kugundua ujamaa ana familia yake na ana watoto labda wanne watano huko mkoani. Nini kimetokea? Utambulisho aliopewa haukuwa sahihi. Na kwa sababu haukuwa sahihi, amejikuta ameumizwa. Ameumizwa kwa kiasi ambacho wengine kuwarudisha kwenye hali yao ya kawaida ni kitu kigumu sana. Sasa kuliko subiri ufike huko, kuliko tusubiri mabinti zetu wafike huko, vijana wetu wa kiume wafike huko, hapa kwenye hizi siku 40 tunavyoendelea kupiga hii milima ya familia, ya elimu, ya dini, ya siasa, tunasema kila mtu ambaye amejificha kwenye utambulisho usio wa kwake, tunafunua huo utambulisho katika jina la Yesu. Na usifikiri ni mtaani tu, hadi kanisani. Kuna majitu yanakuja hapa yanajifanya hajaoa, kumbe yameoa, yana familia zao na yanadaka watu. Tunayavua utambulisho katika jina la Yesu. Jambo litatokea, ataonekana anacheza cheza na mkewe kwa staili ya kujua wewe mboni umeoa, unatuambia hujaoa. Haleluya. Watu wanataka kufungishwa ndoa, wameacha ndoa zao. Hizo ndoa hazitafungwa katika jina la Yesu. Ukija hapa utambulisho wako uje. Siku ya ndoa anakuja mkeo na watoto wake. Haleluya. Haleluya. Ni muhimu sana. Na mimi nakwambia mambo ya kweli kabisa. Binti mmoja nikutana naye baada ya muda. Amekonda, ameisha, na alikuwa na mwili. Ameisha. Mpaka hadi unaweza ukamsahau ukampita. Akamwambia yeye, kulikoni, nini kimetokea? Mbona hivyo? Akasema acha tu mtumishi, acha. Nilikutana na mtu kanisani, akanionyesha upendo, mpaka nimemtambulisha nyumbani. Tunaenda na mipango ya ndoa, nafikiri alitoa hadi mahari yule jamaa. Kumbe hadi watu walioenda kutoa mahari feki. Wote kadanganya. Katoa na mahari. Anajitambulisha, anasema sijui ni usalama wa taifa na nini. Na kweli ukimwangalia waziri mkuu jamaa yuko nyuma nyuma yake wakati mwingine, hiyo inawezekana kweli kwa sababu kuna ushahidi unamuonyesha kwamba ni kweli alikuwa karibu sijui na waziri mkuu sijui na kiongozi gani. Kwa hiyo dada akaona hapa nimepata. Siku ya siku anaenda alikokuwa anaishi kwa kushtukiza, anamkuta mkewe na watoto wanne sijui watatu. Sasa anakuambia wewe hakukwambia huyu, alikwambia kama ameoa, anasema mimi hakuniambia. Apata pressure, anataka kufa. Lakini utambulisho. Utambulisho. Jambo jingine la msingi sana ni kwamba ukiingia kwenye mahusiano ya namna hiyo, kama umeenda kwenye ndoa ya mtu, wewe bado ni mzinifu, wewe bado ni muasherati, kwa sababu haijalishi unajua ana agano la ndoa au haujui. Ili mradi mtu ana ndoa, hata akikudanganya hana, na wewe ukaingia kwenye hiyo ndoa, wewe bado ni mzinifu. Umeingilia ndoa ya watu, whether unajua kuna agano au haujui. Kwa hiyo kuondoa hiyo hatari ni kuvua hizo tambulisho. Navua kila utambulisho, kila kama hujaoa hujaolewa, vua hizo tambulisho. Kila anayekuja uhakikishe anakuja akiwa yeye mwenyewe. Haleluya. Nyie inawezekana hamuelewi sana kwa sababu pia mmekulia kulia labda mjini, lakini sisi tumekulia kidogo vijijini. Mimi nimesoma shule ya msingi ndani ndani kule mkoa wa Mwanza kipindi hicho, sasa hizi mkoa wa Geita. Unatembea kutoka Geita mjini kwa baskeli, unatembea siku nzima kufika huko. Alikuwa anafundisha babu yangu, ni ndani, siku nzima unapiga baskeli. Yaani mkitoka saa 12 asubuhi mnafika kama saa hizi kwa baskeli. Ndio shule ya msingi huko. Na ndiko anaenda kupokea mshahara kila mwisho wa mwezi, anaenda kupokea mshahara mjini, anapiga baskeli. Analazimika kupanga chumba mjini kwa sababu lazima alale mjini, achukue mshahara siku mbili tatu ndio arudi. Na akaa kijijini huko. Mtoto mmoja wa babu akaja amesoma nafikiri form 4, sina hakika kama alikuwa ameendelea zaidi ya form 4, lakini kwa kipindi hicho na kijijini amesoma. Anaandaliwa atafutiwe nafasi ya kwenda nafikiri chuo cha ualimu. Akaja akatoroshwa na mtu.
Akatoroshwa. Kutoroshwa mjini, sijui kama kwenye mjini hakupo, watu wanajipeleka. Vijijini watu wanatoroshwa. Kwa hiyo usiku tumelala, wamepanga mipango na mchumba wake, asubuhi mnakuta mtu hayupo. Yuko wapi? Ametoroshwa, ameshaenda kwa fulani. Na hiyo ndo ndoa tayari. Kinachofuata hapo ni kubariki, huyo ashachukuliwa. Na babu yetu alikuwa ni mkali kweli kweli, mkali mkali, hujawahi kuelewa, alikuwa mwalimu mkuu. Sasa ikaanza kufuatiliwa, huyu mtu aliyemtorosha nani? Taarifa za mwanzo tukaanza kuambiwa ameolewa na afisa wa TRA. Yaani yule aliyekuja kumtorosha eti afisa. Sasa akili ya kipindi hicho sio ya sasa. Ingekuwa ya sasa tungejiuliza huyu afisa anayetorosha mtu, si angekuja tu kihalali amchukue? Lakini dada amefanyaje? Jamaa kumbe wakati anakuja anatafuta, anamchumbia, anaazima nguo. Kwa hiyo anakuja na nguo za kuazima, anavaa shati yake nzuri na tai na suruali, anaazima na pikipiki, anakuja na pikipiki, wanaongea wako wawili watatu na wapambe, anaondoka. Kumbe ni kijiji cha jirani. Ni kijiji cha jirani. Kwa hiyo akafanya hivyo mara mbili mara tatu. Baada ya hapo dada akaona maisha si ndio haya, mambo ya kutaka kunipeleka ualimu sijui mkanipotezee muda. Akaondoka na afisa wake wa TRA. Amevotoroshwa siku hiyo usiku, picha linaanza, kaja kuchukuliwa na baskeli. Sasa ashatoka ndani, anarudije ndani? Kwa hiyo akapangwa, sijui anapangwaje atajua mwenyewe, lakini akaondoka. Akafika kijiji cha jirani, aise, akafikishwa kwa mshikaji nyumbani kwao, kanyumba ka udongo, juu kameezekwa kwa majani. Sasa ndo ashafika. Unarudije nyumbani? Kwa sababu muda umetoka, amesikika mtu ametoka. Umetoka kufuatiliwa chumbani kwako haupo. Kwa hiyo umesha hapo, hiyo tayari ni bonge ya issue. Na huyo babu nikikwambia mkali mkali kweli kweli. Kwa hiyo anatafuta mtu haonekani. Kumbe wamejificha sehemu kwanza, wanaona watu wameacha kutafuta wameondoka. Sasa umeondoka naye, chaguo lako, unarudije ndani? Akakuta jamaa na hali ngumu, siwezi kukwambia, hata baskeli hana. Yaani hiyo baskeli aliyokuwa anakuja nayo ya kuazima yenyewe hana, anakaa kanyumba kama majani ka udongo, maisha hawezi kurudi, hawezi kufanyaje. Alikuwa na hali ngumu, hali ngumu, siwezi kukueleza nini, lakini kimetokea, utambulisho wa uongo umemzoa. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo hakikisha unaomba Mungu akupe utambulisho, na suluhisho lake sio kwenda kumuona anakokaa. Maana wengine wanarahisisha, wanasema kabla sijaolewa nisiuziwe mbuzi kwenye gunia nikamtembelea anakokaa nione anakaa. Watu wanaazima mageto pia siku hizi. Anakupanga anaazima nyumba ya mtu, unaenda kumbe sio kwake. Siku ya siku anakwambia kule nimepata shida, nimehama. Kwa hiyo sio solution, ni Roho Mtakatifu akusaidie kujua roho iliyoko ndani yake. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo unaona sababu ya nini hapo alikuwa anadanganya? Hofu, hofu ya kifo. Maanake Ibrahim anamwambia Abimeleki, yumkini niliona hakuna hofu ya Mungu mahali hapa, nikaogopa mtaniua. Kwa hiyo unaona hofu ya kifo ilisababisha wadanganye. Njia waliotumia kudanganya ni mapatano. Walipatana na Sarai na baadaye Isaka kupatana na mkewe Rebeka kudanganya. Na unaona matokeo yake kama nilivyokuambia, Farao alimchukua Sarai kuwa mkewe akamchafua. Na baadaye unaona pia Mungu akamkemea Abimeleki kwa Isaka na kwa Ibrahim ya kwamba asiwaguse wake zao, ndoa zao zikabaki kuwa salama. Kwa hiyo hapa kama nilivyosema, nahitaji kuomba hofu ya Mungu katika maisha yetu iweko, lakini pia Mungu afunue utambulisho halisi wa watu. Kupa mfano labda wa pili, alafu tuombe kwa sababu ya muda. Mfano wa pili ambao nataka uone wa utambulisho ni Tamari na Yuda. Mfano wa Tamari na Yuda unapatikana Mwanzo sura ya 38. Mwanzo sura ya 38 mstari wa 13, 19. Unaweza kusoma ile sura nzima, inaongelea hiyo habari. Lakini sura mstari wa 13 hadi mstari wa 19 unatupa kipengele ambacho kinaeleza jinsi ambavyo utambulisho ulisababisha madhara kwa Yuda na baadaye kwa mwili wa Kristo, kwa sababu unakumbuka kwa kosa hili lililofanyika hapa, Kristo Yesu alilazimika kusubiri kuja duniani vizazi 10 baadaye, vizazi 10 baadaye. Sasa unaweza ukaliona ni kosa, lakini nataka kuamini pia ni kwenye kalenda za Mungu, Mungu alikuwa amekusudia iwe hivyo ili Kristo Yesu aje kwa majira yake. Lakini nataka uone kilichofanya Peresi na Zera wazaliwe ni shida ya utambulisho. Kwa hiyo utaona sura ya 38 kitabu cha Mwanzo mstari wa 13, Biblia inasema huyo Tamari akapewa habari kusema mkweo anakwenda Timna akate manyoya ya kondoo zake. Alivyopewa taarifa, nakumbuka hii ni wakati gani? Tamari aliolewa na mtoto wa kwanza wa Yuda. Alivyoolewa na mtoto wa kwanza wa Yuda, Eri akafa. Kiutaratibu wa kipindi kile, watu walikuwa wanarithi wake za kaka zao au za wadogo wao kama wamekufa. Kwa hiyo alivyokufa Eri, ilimlazimu mdogo wake alikuwa anaitwa Onani amrithi Tamari. Kwa hiyo akarithiwa na mdogo wake Onani. Baadaye Onani Mungu akamuua kwa kutokutii amri ambayo Mungu alikuwa amempa na maelekezo. Akabaki mtoto mdogo anaitwa Shela, ambaye alikuwa ni mdogo sana, bado hana umri wa kuoa. Mkewe Yuda amekufa. Kwa hiyo kiutaratibu, aidha Tamari afunguliwe akaolewe sehemu nyingine, au kwa hiari akubali kusubiri apewe huyu mtoto mdogo anapokuwa mtu mzima. Akaopti kusubiri, akaamua kusubiri Shela mpaka afike umri wa kuoa ili aolewe na Shela. Haleluya. Sasa alipofika umri wa kuoa Shela, Yuda akaona hii tofauti ya umri ya mtoto wangu na huyu mkwe wangu kubwa mno, siwezi kumpeleka mtoto wangu kwa huyu mama. Akapiga chenga, akamuozesha Shela mke mwingine. Kwa hiyo Tamari akabaki hana mme, pamoja na kwamba alisubiri kwa uaminifu. Kile kikamuuma. Kwa hiyo akaamua kama kulipiza kisasi ya kwamba okay, kwa sababu wewe ulinifanyia hivi, sasa na mimi nitajipatia uzao kutoka kwako Yuda. Kwa hiyo ndio hii jambo ambalo linatokea hapa. Biblia inasema sasa alivyokuwa anakwenda kukata manyoya, alikuwa na rafiki yake anaitwa Mwadulami, akaamua kumkimbia Mwadulami. Mstari wa 14 unasema alivyojua anakwenda huko Timna, basi akavua nguo za ujane wake. Huyo ni Tamari, akajivika utaji, akajifunika uso, akakaa mlangoni pa Enaimu. Maona, kwa hiyo alikaa karibu na njia ya kuendea Timna, maana aliona ya kwamba Shela amekuwa mtu mzima wala hakuozwa awe mkewe. Yuda alipomwona alivyofanya hivyo, akaficha utambulisho wake. Alificha utambulisho wake kwa kufanyaje? Alificha utambulisho wake kwa Biblia inasema hapa mambo kadhaa. Alivua nguo za ujane wake. Kwa hiyo wajane walikuwa wana nguo wanavaa zinawatambulisha kwamba ni wajane, akazivua. Alafu akajivika utaji. Alafu akajifunika uso. Alafu akakaa mlangoni pa Enaimu, ambapo ilikuwa ni karibu ya njia inaenda Timna, kimsingi walipokuwa wanakaa makahaba, Kwa hiyo Yuda alipokuwa anapita pale, kwa sababu ni eneo la makahaba, akafikiri, akadhani kuwa ni kahaba, maana amejifunika uso, amejificha utambulisho wake kwa kujifunika uso. Tunavyoendelea na haya maombi na leo, katika jina la Yesu, kila aliyejifunika uso tunafunua uso wake. Amen. Kila aliyejiwekea utaji usoni tunautoa huo utaji katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Utakumbuka Yezebeli alikuwa anafanya jambo hilo hilo. Biblia inasema anajipodoa, anajipodoa mpaka anabadilika. Usifikiri mambo yameanza leo. Mambo ya kujipodoa mpaka mtu unampita unamsahau, usifikiri yameanza leo. Yako ndicho alichokifanya Tamari. Hii alivaa utaji, usifikiri jambo jingine. Alipiga mpododo, hauwezi kumtambua, akajifunika na uso. Unamjuaje? Unamuona binti wa leo akinawa akatoa hiyo sijui foundation na nini unaanza, ndio wewe nilikuwa nakuona pale kwenye sherehe au mwingine? Ndiye yeye amekuwa binti. Kwa hiyo haya mambo yalianza zamani, hamna jipya chini ya jua. Suleiman amesema huyu Tamari alifanya hivyo. Yuda hakumtambua, akajua binti mdogo tu, kahaba amekaa njiani. Kwa hiyo sasa akaingia kwake, naye alikuwa ni mtu mzima. Kwa hiyo alipogeuka kando ya njia akasema, niruhusu niingie kwako, maana hakujua. Angalia, hakujua ya kuwa ni mkwewe. Akamuuliza, utanipa nini ukiingia kwangu? Hata sauti ya kujua, pengine alibadilisha hadi sauti, maana waliongea.
Akasema nitakuletea mwanambuzi wa kundini. Naye akamuuliza, je, utanipa rehani hata utakapomleta? Akasema nikupe rehani gani? Angalia dada akachagua nini? Akachagua pete ya muhuri ambayo ilikuwa mkononi mwake, ni utambulisho, hauwezi ukaibadilisha. Au utakuja kusema hii pete sio yangu kwa sababu ni muhuri, ulikuwa ni utambulisho, ni ya kwako, ina alama maalum. Haya, ukikana pete kamba yake, maana utasema labda hii pete nilidondosha, kwa hiyo huyu akaokota. Sasa pete inakaa kwenye kamba, kamba nayo katoa wapi? Na kamba yake nipe. Na nini? Na fimbo yako iliyo mkononi mwako, utambulisho wako pia wa nafasi yako ya umiliki. Akampa, akaingia kwake, naye akapata mimba, akazaa watoto baadaye, Peres na Zera. Kwa hiyo unaona nini kilifanya Yuda aingie kwa mkwewe. Baadaye unaona akituma mbuzi aende ili achukue vitu vyake rehani, akakuta hayupo pale alipofikiri kwamba ni karaba, na wakamwambia hapa mbona hakunaga kahaba, hajawahi kutokea. Baadaye akaja kujua ni mkwewe baada ya dada kutoa hivi vitu kwenye baraza la wazee waliokuwa wanaamua ile kesi, na Yuda akasema yeye ni mwenye haki, mimi ndio nimekosea. Kwa hiyo akatunzwa hai kwa sababu ya utambulisho. Angalia, Yuda aliingia kwake na akapata mimba kwa sababu dada alidanganya utambulisho. Kwa hiyo hakumjua, akaingia kwake akazaa na mkwewe. Dada alipona kutokuuawa kwa sababu ilikuwa adhabu auawe kwa kupigwa kwa mawe, kwa sababu alijua nguvu ya utambulisho, akatunza utambulisho wa mkwewe. Akachukua pete ambayo ni ya muhuri, akachukua na kamba ya pete na fimbo ambavyo ni maalum kwa ajili ya mtu fulani, na vilikuwa maalum kwa ajili ya Yuda, na Yuda hakuwa navyo. Kwa hiyo utambulisho, anasema mtu mwenye vitu hivi ndiye aliyenipa huu ujauzito. Hivyo vitu vinamtambulisha Yuda peke yake. Kwa hiyo akamtetea tena asiuawe. Kwa utambulisho alimsababisha Yuda aanguke dhambini. Kwa utambulisho alipona na adhabu ya kifo, japo alifungua mlango mwingine wa kusubiri vizazi 10 kulingana na Kumbukumbu ya Torati sura ya 23 mstari wa 2. Vizazi 10 akazuia Kristo Yesu asije duniani, lakini kwa kalenda ya Mungu akaja. Nataka uone nguvu ya utambulisho. Nguvu ya utambulisho ni muhimu sana. Utambulisho ukikaa sawa sawa, maana yake unakutanishwa na mtu ambaye ni sahihi. Utambulisho usipokaa sawa sawa, unakutanishwa na mtu ambaye sio sahihi. Kwa hiyo hakikisha unapofanya maombi yako unavua kama nguo lolote na vazi ambalo amevaa sio la kwake, amevaa vazi la kondoo kumbe ni mbwa mwitu, vua hilo vazi. Ameweka utaji, ondoa huo utaji. Biblia inasema kwa kifo cha Yesu ule utaji uliokuwa unakaa kwenye paji la Musa umeondolewa. Tunauvua huo utaji, tunauvua huo utaji. Usifanye haraka kuingia kwenye mahusiano na mtu, usifanye haraka kufanya biashara na mtu. Moyo wako, Mungu anaongea kutumia dhamiri. Watu wengi sana dhamiri zinakataa wasifanye jambo, wanaamua kwenda. Wakienda wanapata maumivu, wanasema lakini nilihisi. Sio ulihisi. Hivyo ndivyo Mungu anavyoongea. Roho Mtakatifu alikusemesha hapa usiweke hela, huyu usifanye naye biashara, huyu achana naye. Ukishaona hicho usifanye haraka kwenda kwenye hiyo mahusiano, kwenye hiyo biashara, kujihusianisha na huyo mtu. Omba, omba kwanza, vua utaji, achia damu ya Yesu, sema huu uso wake uwe ni halisi. Unahakikisha ya kwamba umemvua, mtoe kwenye hiyo njia panda, mwambie namuweka kwenye nafasi yake. Ukiendelea kuomba hivyo, sio muda mrefu tabia za kweli zitaanza kuonekana. Ataanza tu kujionyesha tabia ambazo ni za kweli, pengine hata bila kujua ataanza kujionyesha tabia za kweli. Kwa hiyo hakikisha unaomba, hakikisha unaomba. Tamari alifanikiwa kumpata Yuda hivyo. Hakikisha unaomba pia kuleta utambulisho ambao ni sahihi. Labda tuchukue mfano wa mwisho wa tatu. Mfano wa tatu, Amnon kwa Tamari tena. Kuna mtu anaitwa Tamari lakini ni Tamari mwingine, sio huyu. Samueli wa pili kuna mtu anaitwa tena Tamari lakini si Tamari huyu wa kitabu cha Mwanzo. Kwenye Samueli wa pili, Amnoni mtoto wa Daudi alikuwa na dada yake mwingine anaitwa Tamari ambaye alikuwa ni wa mke mwingine, hawatoki tumbo moja kwa mama mmoja, lakini dada yake wake wa mfalme Daudi. Na Tamari alikuwa anazaliwa na mmoja ya ndugu zake, kaka yake alikuwa anaitwa Absalom, Na kwa hiyo Absalom na Tamari ndugu wa tumbo moja wa damu moja. Amnon mtoto wa mama mwingine, baba mmoja. Biblia inasema Amnon alikuwa na rafiki yake anaitwa Yonadabu, na huyo rafiki yake alikuwa si mtu mzuri. Ukisoma ile habari tumesoma Mwanzo sura ya 38, unagundua Mwadulami aliyekuwa rafiki yake Yuda alikuwa mtu mzuri, angeweza kumshauri Yuda vizuri. Kwa nini Yuda aliamua kumwacha akaenda kwa kujificha? Ni kwa sababu alijua Mwadulami angemwambia unachokifanya ni kosa, akamwacha. Hapa unamuona Amnon ana rafiki yake anaitwa Yonadab, lakini mshenzi, rafiki mbaya. Amnon akamtamani dada yake anaitwa Tamari, akamtamani, akataka kuzini naye. Biblia inasema kiasi kwamba akakonda. Amnon alikonda, mwili wake ukakonda. Nini? Anataka kulala na dada yake. Kiutaratibu yule dada alikuja kumwambia, ongea na baba, kuna namna tunaweza tukafanya, ukatoa mbuzi au ukafanya tukavunja undugu. Haya mambo kwa kipindi hicho yapo. Umeona? Jamaa kilichokuwa kinamuongoza sio mapenzi kwa yule dada, ilikuwa ni tamaa kwa yule dada. Kwa hiyo yeye alikuwa anaongozwa na tamaa ya uzinzi. Unasema umejuaje? Kwa sababu baada ya kuzini naye kwa kumbaka akamfukuza. Biblia inasema akamchukia sana, akamfukuza. Na alikuwa ameshaharibu wanawali wake, akamfukuza. Kwa hiyo nini kilitokea? Utambulisho wa uongo ulimfanya Tamari aingie kwenye mtego wa Amnoni. Kama angeenda, na ndivyo alivyoenda yeye, kwa kufikiri huyu ni kaka yangu, utambulisho ambao ulikuwa ni sahihi, aliona hana madhara. Kumbe nyuma yake Amnoni, Yonadab tayari amempa ushauri wa kijinga, na kwa hiyo ameficha utambulisho wake ili Tamari akija asione ubaya ulioko kwake, amuone ni kaka yake mzuri. Nini kikafanyika? Utasoma ile sura ya 13 Samueli wa pili, sura nzima inaeleza hiyo jambo. Kwa sababu ya muda hatuna muda wa kupita, lakini mimi nakupa habari. Kwa hiyo Yonadabu akamwambia Amnon, wewe kwa nini ukonde kwa ajili ya mtu ambaye ni dada yako? Jifanye unaumwa. Wewe jifanye unaumwa. Fanya unaumwa, nenda kalale kitandani, jifanye uwezi hata kula, alafu mfalme atakuja kukutembelea. Akija kukutembelea mwambie mimi nafikiri ili nipone nahitaji nile chakula alichopika Tamari. Kwa hiyo muombe Tamari aje akupikie chakula. Na akafanya hivyo. Akalala anaumwa. Mfalme alivyoenda kumtazama anaumwa, akamwambia baba yake, tafadhali umruhusu umbu langu, umruhusu dada yangu Tamari aje anipikie. Nafikiri ni kila chapati zake nitapona. Nikinywa juisi aliyotengeneza nitapona. Cha ajabu Daudi akakubali. Sijui kwa nini hili jambo linatokea, lakini mara nyingi nafikiri kunakuwa kuna roho nyuma yake inatia upofu. Daudi akakubali. Wapishi wote wa mfalme waliosomea, waliobobea, chakula chao usione kizuri, unataka cha dada yako aje akupikie. Lakini akaruhusiwa dada, na yule dada mtiifu akaenda akapika, akamwandalia alichotaka. Ulipofika muda wa kula, jamaa akafukuza watu wote chumbani, akasema watu wote ondokeni chumbani. Alafu akamwambia dada yake, niletee chakula huku chumbani. Bado hakushtuka ya kwamba kuna mtego. Kwa nini? Utambulisho. Yeye alikuwa anamtambua kama kaka. Wale walinzi wa mfalme na ndugu wengine walikuwa wanamuona kaka, wanaona utambulisho wa kaka, hawezi kuwa na madhara. Ndani yake ana utambulisho ambao umejificha wa mzinifu, mharibifu, mbakaji, umejificha ndani. Huo yeye ndo anatembea nao, wao hawauoni. Alivyoingia yule dada ndani, Biblia inasema akamshika, akamtenza nguvu, akazini naye. Alivyozini naye, yule dada akasema, sasa umeshaniondolea wanawali wangu, kwa hiyo rekebisha haya mambo, mimi siondoki humu ndani. Jamaa akamfukuza kwa nguvu, akamfukuza kwa nguvu, kwa fedheha kubwa. Baadaye Absalom kaka yake yule dada alipopata taarifa, jambo likamuuma miaka miwili mizima. Vijana ambao hamjaoa, kabla hamjaoa, jihusisheni vizuri na mashemeji zenu. Watu ambao wako attached na dada watoto wa kike, hata sio baba zaidi au mama zaidi, kaka zao. Kaka zao. Vile vile watoto wa kike, amini watoto wa kiume kwa dada zao, watoto wa kike kwa kaka zao. Ukisoma Biblia utashangaa sana. Watoto wa kike karibu wote watu walikuwa wanawaonea wivu zaidi, hata sio wazazi wao, kaka zao, watu waliozaliwa tumbo moja.
Hiki kitu kilimuuma Daudi, lakini akapotezea, lakini sio Absalom. Absalom akasema dada yangu, dada yangu. Akadhamiria kulipiza kisasi. Akakaa nalo miaka miwili mizima. Miaka miwili ilivyoisha, akajifanya wanaenda huko kuinda na kufanyaje, akaomba na ruksa, na yeye akaomba, naomba Amnon twende naye. Kwanza akamwomba mfalme, mfalme twende wote. Mfalme akasema mimi siwezi kwenda, naendaje na vijana nyie? Labda akawa naona hivyo. Basi akasema kama uendi tupe Amnon twende naye. Mfalme akaruhusu. Miaka miwili walishasahau hayo mambo, wanaona jamaa hawezi kuwa na kinyongo, kwa sababu hakuonyesha kwamba ana kinyongo hata hivyo toka siku ya kwanza. Walivyoenda kule, mstari wa 23, mstari wa 26, mstari wa 29, hii sura ya 13, Absalom akaagiza wale walinzi wake na waliokuwa nao askari wamuue Amnon. Kwa hiyo wakamuinukia, wakamuua, akawa amelipiza kisasi cha Amnon kumbaka dada yake Tamari. Kwa hiyo unaona utambulisho hapa umejificha, hautoki nje, lakini ndani mtu ana nia ovu. Utambulisho unaamua kwa kiasi kikubwa sana ya kwamba mtu unayejihusisha naye, iwe kwenye biashara, iwe kwenye mahusiano, iwe kwenye huduma, huyo mtu ni mtu wa namna gani, utambulisho wake ukoje? Ni muhimu sana. Paulo alitembea na kijakazi kwa muda mrefu, Biblia inasema. Ni Paulo huyu kijakazi anapiga kelele, anasema jamani, hawa ni watu wa Mungu, muwasikilize, wanaeleza habari njema, njooni kwenye mikutano yao. Kanapiga kelele siku zote, kanaita watu, kanafanya uinjilisti waje kwenye mikutano. Kumbe kana pepo. Utambulisho wake kameuficha, Paulo hajui. Siku ya siku akashtuka, ama kumbe kuna pepo iko ndani inafanya kazi ya huyu, akakemea lile pepo likatoka. Lakini kwa muda alitembea na mtu ambaye amejificha. Haleluya. Ndio maana huwa nasisitiza pia sana, kabla ya kuingia kwenye mahusiano na mtu, hakikisha unajipa muda wa kutosha. Ni muhimu sana, usifanye haraka. Moja ya jambo nimejifunza kwenye kitu chochote, usifanye haraka, usifanye haraka. Lipe muda. Waswahili wanasema ni mwalimu mzuri. Ndivyo ilivyo pia kwenye Biblia. Muda ni mwalimu mzuri. Kadri muda unavyoenda, kuna vitu mtu hataweza kuficha. Kuna vitu watu hawawezi kuficha, watajionyesha vile walivyo. Jipe muda, jipe muda, jipe muda. Na ndivyo inavyokuwa. Mimi nimeona kwenye biashara pia ndivyo ilivyo. Unaanza na mtu unafikiri ni malaika. Yaani unafanya biashara na mtu ukimuona unasema mtu si ndio huyu, huko duniani wamejaa watu wa ovyo, huyu tunatoboa. Subiri pesa ianze kuja, aanze kuona ambayo hata haifanyii kazi. Yaani yeye ni mvivu kuliko wewe. Lakini akiona fedha anataka yeye apate zaidi yako. Unajua huyu jamaa anafikiriaje? Lakini kuna utambulisho umejificha ndani yake, wewe ukujua tu. Haleluya. Kwa hiyo twende mbele za Mungu kwa hii milima saba, tuombee hii milima saba, lakini kadri tunavyoombea tunaachia damu ya Yesu, tunajitambulisha kwa ule utambulisho wetu. Tumejifunza juzi na mimi ni moto, tumejifunza mimi ni shoka, mimi ni rungu, tumejifunza yale tuliyojifunza, chombo kikali kipya, tamka, vaa huo mlima, lakini uvue utambulisho ambao sio halisia. Vua utambulisho ambao sio halisia. Ondoa utambulisho ambao sio halisia. Achia hofu ya Mungu kwenye hilo eneo. Abraham, Ibrahim na Isaka wakaogopa, yamkini hakuna hofu ya Mungu mahali hapa, mtatuua. Wangejua iko hofu ya Mungu wangejitambulisha inavyojipasa, lakini kwa sababu waliona ni kama hakuna hofu ya Mungu, wakajitambulisha kwa utambulisho wa uongo, wakapata madhara. Sisi pia tuombe hofu ya Mungu kazini iwepo, hofu ya Mungu kwenye biashara, hofu ya Mungu kwenye huduma. Kila tunakoenda, ukikutana na mtu wewe uwe umebeba hiyo hofu ya Mungu. Mtu akikuona ajikute tu amejitambulisha kwa utambulisho wake. Haleluya. Ajitambulishe. Wewe hujapigiwa simu na matapeli, lakini unapigiwa simu na matapeli mara mbili, mara tatu, anakupigia simu anataka kukutapeli. Akiongea mara moja tu, ukisikiliza sentensi ya pili, rohoni unaambiwa huyu tapeli. Kwa hiyo unapoanza kuongea naye, unaongea naye ukijua huyu tapeli. Siku moja nimefika nafikiri nakaribia mataa ya Keko, ameongea ongea, nikawa namsikiliza nikajua huyu tapeli. Yaani sentensi ya pili nikajua huyu tapeli. Nilikuwa na mke wangu kwenye gari, kwa hiyo nikaweka loud speaker, nikamwambia msikia huyu tapeli. Namwambia sikiliza huyu tapeli anachoongea. Kwa hiyo akawa naongea naye, lakini mimi naendelea na mambo yangu, si concentrate. Baadaye naona akagundua, akacheka sana yeye mwenyewe kwenye simu. Alafu akaniambia, ah, mimi tapeli bana. Sasa mke wangu akajikuta anasema huyo.
Na yeye akaambia, mna bahati tunawapiga wengi kwa staili hiyo. Story ya kweli kabisa. Akasema huyo mwizi mnini mwanaume mzima. Akaambia wenzenu tunawapiga hivyo hivyo, mimi tapeli bana. Kwa hiyo omba Mungu akupe utambulisho kabla hujapigwa, ujue ya kwamba hiki ninachokifanya sio sahihi, huyu anayekuja sio, na inawezekana. Haleluya. Haleluya. Anakuja mtu anakwambia kabisa, da mshikaji wangu, da nimekuja mimi, da naomba buku lakini mimi mlevi. Yaani anajisema kabisa mimi mlevi ila naomba buku. Naambia sasa mlevi unakuja kuniomba buku mimi? Anakwambia mimi najua wewe mlokole. Hamjawahi kuonana. Nini kimetokea? Utambulisho, jinsi unavyoomba, kuna nguvu, kuna jinsi ambavyo roho zinaongea, utamtambua tu, utamtambua tu. Anakuja mtu na mzigo ni sokoni, akifika anakwambia kabisa, anapiga debe, yaani mzigo mzee. Ukienda kununua unashangaa na kuvuta, anamwambia mshikaji wangu hizi nyanya chini mbovu. Sasa nyanya chini mbovu kwa nini unapiga? Sasa wewe achana nazo, ngoja nikupeleke sehemu nyingine, hizi potezea. Lakini anatangaza na watu wananunua. Unajiuliza huyu vipi? Utambulisho unamwambia huyu jamaa usimuuzie hizo nyanya mbovu. Dhamiri inaanza kumshtaki, uwepo wako tu unaleta hofu ya kwamba huyu siwezi kumwambia uongo, huyu lazima nimwambie ukweli, huyu nimpeleke sehemu sahihi. Hivyo ndivyo ilivyo. Biblia inasema adui atamsihi Mungu kwa ajili yako. Na upende huo mstari. Yaani adui mwenyewe afike kipindi ajue utambulisho wako, na akishajua utambulisho wako amwambie Mungu, huyu jamaa hastahili haya anayotaka kumtendea, hastahili haya anayotaka kumtendea. Kwa hiyo msaidie tu atoke kwenye hili janga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutafanya maombi leo, naomba usimame, tutaendelea na haya maombi tena kesho. Tutaombea na haya maombi tena kesho, na kesho nitakupa mifano zaidi ambayo tutaisimamia, lakini tutaendelea na haya maombi kesho. Alafu Jumatatu labda Mungu akitujalia ndio tutaanza jambo jipya. Naomba uandae sadaka yako, tutoe sadaka kabisa ili isije katukatisha maombi yetu, ili isije katukatiza maombi yetu. Tutoe sadaka, alafu tutoe maombi kule mwisho, itabaki ni kumshukuru Mungu. Kama una maandiko ambayo umeandika, maombi ya kuandika, box la maombi pia liko hapa, tafadhali leta maombi yako. Na kama una vitu kama nilivyotangaza jana nitangaza una vitu ambavyo ungependa tuviombee, hakikisha umeweka utambulisho, hakikisha umeweka utambulisho, umeweka utambulisho wa hicho kitu, kwamba baadaye utakapotaka kuja ukichukua ujue ya kwamba ni cha kwako. Kama ni jina utaandika ndani, au utaweka karatasi, weka kitu ambacho utajua. Kama ni udongo, weka alama utakayojua. Kama ni nguo, weka alama utakayojua, ili usije baadaye ukachanganya. Na mimi nashauri usiwe na haraka nao. Ukileta kama ni vitu viache kwa ajili ya box la maombi kwa siku zote hizi za maombi. Kule mwishoni tutatangaza utaratibu wa kuvichukua. Haleluya. Haleluya. Kama hata sadaka yako, tusimame watu wa Mungu. Baada ya kuombea sadaka, mtumishi wa Mungu Seba atatuongoza kwenye maombi kwa awamu hii ya kwanza. Alafu nafikiri tupange vizuri, tuwe na watu watatu, dada Beresia pia baada ya Seba. Chukua maiki tupate kuomba kwa pamoja. Tujizoeze pia watu wengine, hakikisha unaomba, usikae kimya. Hakikisha unaomba, usikae kimya. Kwa hiyo hakikisha unaomba. Ninashauri tuende mpaka angalau saa 1 kasorobo ili tuachie watu mapema. Mpaka saa 1 tuwe tumeondoka hapa kwa siku ya leo. Kwa hiyo angalau mpaka saa 1 kasorobo tuwe tumemaliza. Bwana Yesu, nakushukuru sana kwa ajili ya sadaka zetu. Mungu, wewe ni mwaminifu sana. Wewe uliahidi na ukatufundisha ya kwamba tusije katika nyumba yako na mikono mitupu. Na sisi Mungu tumetii, hatujaja tukiwa na mikono mitupu. Hata pale ambapo mikono yetu haina kitu, unaona dhamiri zetu ya kwamba tumejitoa kwako. Lakini pia tunakuja kwa kujitoa kwa kufunga na kuomba. Tumeacha ye Bwana kula, tumeacha kunywa, tumepunguza kula, tumepunguza kunywa. Sio kwamba ili tukushawishi usikie maombi yetu, lakini kuifanya miili yetu kuwa dhabihu iliyo takatifu kwako. Pokea hizi sadaka zetu kwako, e Bwana. Na tunaambatanisha hizi sadaka na mahitaji yetu. Mungu, sawasawa na neno lako kwenye Zaburi ya 20, unavyopokea hizi sadaka zetu, Mungu uzikumbuke pia, uzikubali pia. Na unapozikumbuka na kuzikubali, Utujibu na haja ya mioyo yetu. Asiwepo hata mmoja wetu, e Bwana, atakayemaliza siku hizi 40 haujajibu sawasawa na mapenzi yako. Na Mungu, katika jina la Yesu, kwa sadaka hizi tunazotoa tuone udhihirisho wa majibu ambao umetupatia katika ulimwengu wa roho. Tunaamini imekuwa hivyo na ndivyo itakavyodhihirika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, na watu wote tuseme amen. Amen. Karibu kwa wimbo wakati tunatoa sadaka, na moja kwa moja mtumishi wa Mungu Seba tuingize kwenye maombi moja kwa moja.
Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, salama. Yeah. Salama rohoni, ni salama, salama. Yeah.
Ni salama
Twende mbele za Mungu, endelea kuachilia damu ya Yesu, komboa ile milango ambayo tumejifunza siku ya jana. Achilia damu ya Yesu kwenye ile milango. Tamka na maongezi ambayo tumeendelea kufundishwa leo, endelea kutamka. Toa utambulisho ulio mbaya kwenye hiyo milango na wale watu ambao unawahusiana nao, utambulisho wote mbaya uondoe kwa damu ya Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, wewe ni Mungu, katikati yako hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu, katikati yako hakuna Mungu kama wewe. Mungu uliyeketi mahali pa juu sana, e Bwana, hakuna ufalme wa yoyote unaweza ukafika kwenye ufalme wako. Kila falme za dunia hii, e Bwana, mfalme ziko chini na ufalme wako uko juu sana. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo iliyo hai na mbichi, katika jina la Yesu inayonena mema, e Bwana, jioni ya leo tumepata tena nafasi nyingine, watoto wako na watumishi wako kuingia mbele ya hii madhabahu, kusogea mahali hapa, e Bwana, sawa sawa na matamanio, sawa sawa na kiu, e Bwana, ambayo umeachilia ndani yetu, ya kwamba kipindi hichi tumeamua kujitenga, tumeamua kujitenga kwenye jamii zetu, tumeamua kujitenga majira haya ya jioni, e Bwana, toka ile siku ya tarehe 1 tumeamua kusimamisha ratiba zetu, e Bwana, ili kupisha ratiba hii mfalme, ya sisi kujinyenyekeza kwako, ya sisi kutafuta njia iliyonyooka kwako kwa ajili yetu na familia zetu na watoto wetu na kanisa letu. Asante Bwana kwa ajili ya kila siku umekuwa mwaminifu kwenye siku zote hizi, e Bwana, hata leo siku ya 16 umekuwa mwaminifu, umekuwa mwaminifu, umekuwa mwaminifu. Unatufundisha, unatufundisha, unatuelekeza, unatuelekeza Baba, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. E Mfalme, tunashukuru kwa ajili ya siku ya 15 na leo siku ya 16 ambayo Bwana umetusemesha kwa habari ya milima 7, nasi tumegundua ya kwamba kwenye maisha yetu kuna milima ambayo pia imekuwa ni vizuizi. Kwenye maisha yetu kuna milima ambayo, e Bwana, imekuwa ni vifungo. Kwa damu ya Yesu tumeiorozesha Bwana kwa majina yake, tumeiorozesha Bwana kwa majina yake. Tunaomba e Bwana jioni ya leo kwa ajili ya mlima wa familia katika jina la Yesu. Tunaomba kwa ajili ya mlima wa familia, damu yako Yesu ikapite. Tunakomboa huo mlima wa familia ambao shetani ameutumia kupiga jamii, kupiga familia zetu, ambao shetani ameutumia mahali kadha wa kadha, kwa watu kadha wa kadha. Shetani ameutumia huo mlima kupiga, e Bwana, kutupiga mfalme, kutuhukumu, Kupata nafasi ya kuandika hati ya mashtaka ili kupata nafasi ya kutushtaki kwa mshtaki Bwana, katika jina la Yesu.
Rabasaka rabakuria bashata. Mandarabakuria bashanda rabakuria. Mandarabakuria bashata rabasaka rabakuria. Rabasaka rabashanda rabakuria.
Amepeleka majina yetu kwenye kiti cha enzi cha Bwana kama sisi ni wakosefu, kwa kuwa alitumia huo mlango wa familia, alitumia huo mlima wa familia, alitumia huo mlima wa familia.
Mandarabakuria bashanda rabakuria bashata. Rabasaka rabakuria bashanda rabakuria. Rabasaka rabashanda rabakuria. Mandarabakuria bashanda rabakuria.
Jioni ya leo Bwana, tunaukomboa huo mlima, tunaukomboa huo mlima, tunaukomboa huo mlima kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Rabasaka rabakuria bashanda rabakuria. Mandarabakuria bashanda rabakuria. Rabasaka rabakuria bashanda rabakuria.
Tunakomboa huo mlima, tunakomboa huo mlima, mlima wa familia, mlima wa familia, tunaukomboa, tunaukomboa kwa damu ya Yesu.
Mandarabakuria bashanda rabakuria. Ribosaka rabakuria bashanda rabakuria. Mandarabakuria bashanda rabakuria. Ribosaka rabakuria bashanda rabakuria.
Tunakomboa familia zetu, tunakomboa familia zetu Bwana, ambazo shetani amezitumia familia kama chanzo.
Mandarabakuria bashata rabasaka rabakuria. Ribosaka rabakuria bashanda rabakuria. Mandarabakuria bashanda rabakuria bashata.
Amepanda mafarakano, amepanda magomvi, amepanda mafarakano, amepanda magomvi, amepanda chuki kwenye familia.
Mandarabakuria bashanda rabakuria bashata. Mandarabakuria bashanda rabakuria bashata.
Ndugu kwa ndugu hawaelewani.
Ribosaka rabakuria bashanda rabakuria.
Bwana ameondoa ule umoja, na neno lako inasema kwenye Zaburi, Mfalme, limetuweka wazi, inapendeza kama nini ndugu akae pamoja tena kwa umoja.
Mandarabakuria bashata rabasaka. Rasaka rabakuria bashata. Mandarabakuria bashata rabasaka. Mandarabakuria bashata rabakuria. Mandarabakuria bashata rabasaka.
Shetani ameharibu, ameondoa huo umoja kwenye familia, ameondoa huo umoja kwenye familia, amepanda mafarakano, amepanda mafarakano.
Mandarabakuria bashata rabakuria bashata. Okuria bashata rabakuria bashata. Mandarabakuria bashanda rabakuria.
Jioni ya leo naachilia damu ya Yesu kwenye familia yangu, naachilia damu ya Yesu kwenye familia yangu, nakomboa huo mlango shetani aliyotumia kwenye huo mlima ili kuleta uharibifu, ili kuleta mashtaka, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu nakomboa huo mlango, nakomboa huo mlima, mlima wa familia ninaukomboa, ninaukomboa mlima wa familia yangu, ninaukomboa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninakomboa huo mlima wa familia yangu, ninaukomboa katika jina la Yesu.
Ribosaka rabakuria bashata. Damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mandarabakuria bashata. Ribosaka rabakuria bashanda rabakuria. Mandarabakuria bashanda rabakuria bashata. Rabasaka rabakuria. Kwa damu ya Yesu Kristo, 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 kwa damu ya Yesu Kristo. Mandarabakuria basaka. Mandarabakuria basaka. Mandarabakuria basaka rabakuria.
Tumepandiwa roho za mafarakano, familia yetu hatuna maelewano, hatuna umoja, tumefarakana, tumekuwa na magomvi.
Mandarabakuria basaka. Mandarabakuria basaka. Mandarabakuria basaka. Rabasaka rabakuria. Mandarabakuria basaka.
Bwana, jioni ya leo, jioni ya leo tunaomba uturehemu, mimi na ndugu zangu, mimi na mke wangu na watoto wangu na baba yangu na mama yangu na ndugu zangu wa kike na wa kiume, ninaomba toba, uturehemu Bwana, uturehemu Bwana.
Mandarabakuria basaka rabashata. Rabasaka rabakuria basaka. Mandarabakuria basaka rabakuria. Mandarabakuria basaka rabakuria. Rabasaka ramasaka. Mandarabakuria basaka. Mandarabakuria basaka rabakuria. Mandarabakuria basaka rabakuria.
Shetani ametumia huu mlango, shetani ametumia huu mlima kutupiga, kutushtaki ili haki yetu isitujilie.
Mandarabakuria basaka rabakuria. Mandarabakuria basaka rabakuria basaka. Mandarabakuria basaka rabakuria.
Ametumia huu mlima, ametumia huu mlima kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Mandarabakuria basaka rabakuria. Rabasaka rabakuria basaka. Mandarabakuria basaka rabakuria.
Jioni ya leo ninaituma damu ya Yesu ule kwenye kijiji chetu tulichotoka, kwenye wilaya yangu e Bwana niliyotoka, kwenye mkoa wangu niliyotoka, natuma damu ya Yesu kwenye asili ya familia, kwenye asili ya familia, kwenye asili ya ukoo, ninatuma damu ya Yesu, damu ya Yesu ya ukombozi, ninaituma ikakomboe, ikakomboe familia yangu, ikakomboe ndugu zangu.
Rabasaka rabakuria basaka. Mandarabakuria basaka rabakuria. Mandarabakuria basaka rabakuria. Mandarabakuria basaka rabakuria. Rabasaka rabakuria basaka. Mandarabakuria basanda rabakuria. Rabashanda rababasaka. Mandarababasaka rabakuria. Ribosaka rabakuria basaka. Mandarabakuria basaka. Ribosaka rabakuria basaka. Mandarabakuria basaka rabakuria.
Kila tulipokamatwa kwa utambulisho wowote, e Bwana, wa udanganyifu, tunaondoa huo utambulisho wa udanganyifu juu ya ndugu zangu, juu ya mke wangu, juu ya baba yangu, juu ya mama yangu, juu ya kaka zangu, juu ya dada zangu.
Mandarabakuria basaka rabakuria. Rabashanda rabakuria basaka rabakuria. Mandarabakuria basaka rabakuria. Ribosaka rabakuria basaka. Mandarabakuria basaka rabashaka. Mandarabakuria basaka rabakuria. Mandarabakuria basaka rabakuria bashata.
Naondoa huo utambulisho wa giza, navua huo utambulisho uliopanda mafarakano, navua huo utambulisho uliopanda mafarakano, navua huo utambulisho tulionekana, e Bwana, ya kwamba ni watu wema, lakini shetani akapanda utambulisho wa ubaya.
Mandarabakuria basaka rabakuria bashata. Ribosaka rabakuria. Mandarabakuria bashata. Mandarabakuria basaka rabasaka. Mandarabakuria basaka rabasaka. Mandarabakuria bashanda rabakuria bashata. Ribosaka rabashaka rabasaka.
Nasi tunavua huo utambulisho, huo utambulisho tunauvua, tunauvua ule utambulisho ulioleta mafarakano, kugombana, tusiwe na maelewano kwenye ndoa.
Masaka rabashata. Mandarabakuria basaka. Mandarabakuria basaka. Mandarabakuria basaka. Mandarabakuria basaka. Mandarabakuria basaka rabakuria.
Ndoa zetu e Bwana hazina maelewano kwa waumini wenzetu.
Rabasaka rabakuria. Mandarabakuria bashanda rabakuria.
Huo utambulisho jioni ya leo tunauvua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu tunavua huo utambulisho, tunavua huo utambulisho.
Rabasaka rabakuria. Mandarabakuria basaka rabasaka. Mandarabakuria basaka. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Haijalishi umetambulishwa kwa namna gani, yamkini e Bwana walitumia e Bwana sadaka za vyakula ili kupanda utambulisho ulio mbaya.
Kila utambulisho usio sahihi tunauvua huo utambulisho kwa damu ya Yesu.
Yamkini walitumia sadaka ya damu ili kupanda huo utambulisho.
Tunauvua utambulisho kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu
Tumesoma kwenye moja ya mifano, yamkini wametumia e Bwana ibada ya woga na hofu kwa ajili ya kupata mauti na uharibifu, wakapanda e Bwana huo utambulisho mbaya ili kuleta mafarakano. Sisi jioni ya leo Tunayo damu ya Yesu ipitayo kila kishawishi, ipitayo kila mipango, ipitayo kila sadaka. Tunaiachilia hiyo damu ya Yesu, unaiachilia hiyo damu ya Yesu, unaiachilia hiyo damu ya Yesu kwenye mlima wa familia, kwenye mlima wa familia tunaachilia damu ya Yesu ya ukombozi, ya ukombozi, ikakomboe, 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 ikakomboe. Tulipofungamanishwa na waganga wa kienyeji kwa kutumia vipande vya sanda, Bwana, ile miaka ndugu zetu walipokufa vilikatwa vipande vya sanda, tukafungwa navyo mabegani, tukafungamanishwa na wafu. Bwana, utambulisho wa mauti ukafungwa mabegani mwetu. Bwana, tunaomba rehema, tunaomba toba. Tulifanya hayo kwa ujinga, tulifanya hayo kwa ujinga, nasi tulitambulika kwa staili hiyo. Kumbe Bwana, ndio imekuwa ni sehemu ya kuingiza mafarakano kwenye familia, ya kuondoa umoja kwenye familia. Nasi Bwana, huu mlima tunaujia, tunaujia kwa utambulisho mpya ya kwamba sisi ni wana wa Mungu. Tunaujia huu mlima kwa utambulisho mpya ya kwamba sisi ni wana wa Mungu. Mlima wa familia, mlima wa familia, sisi ni wana wa Mungu tulioitwa watakatifu wa Bwana. Tunakujia mlima, tunakujia kwa nafasi na utambulisho wa wana wa Mungu. Tunaachilia damu ya Yesu juu yako, tunaachilia damu ya Yesu juu yako. Mahali pengine tumefanya maagano, tumenyolewa nywele za vichwa vyetu, zimefungamanishwa na nywele za watu waliokufa, matambiko yakafanyika. Bwana, Yesu, tunaujia huo mlango wa familia. Alisimama mzee wa familia, akaita wajukuu, akaita watoto, akakata kucha zao. Kila familia, kila ukoo walifanya matambiko kwa njia walioweza. Wengine kila mwisho wa mwaka walikutana wakala vyakula chini ya migomba. Bwana, Mfalme, katika jina la Yesu, leo tunao utambulisho mpya, leo tunao utambulisho mpya, tunao utambulisho mpya. Tunafuatia huo mlima wa familia, tunafuatia wakuu wa familia zetu, hao wakuu wa kaya, wazee kwenye familia na koo zetu, tunafuatia walipotutambulisha kwenye miungu yao. Sisi tumeondoka kwenye hiyo miungu, sisi tumeondoka kwenye hiyo miungu kwa damu ya Yesu. Tunajikomboa kwa damu ya Yesu kutoka kwenye hiyo miungu waliotutambulisha, na hiyo miungu ikatutambua, ikatushika, hiyo miungu ikatutambua, ikatushika, ikatutumikisha, tukawa watumwa, kwa sababu ndivyo neno la Bwana lilivyosema ya kwamba mtu anakuwa mtii kwa yule aliyemtumikia. Katika jina la Yesu, tulipotambulishwa na mababu, Bwana, na wahenga, tukatii huko, tukatumikishwa. Hali hizi tulizo nazo ni kwa sababu familia zetu walitutambulisha, mababu zetu wahenga walitutambulisha. Nasi tunaachilia damu ya Yesu. Sisi tulio wana wa Mungu, tulio wana wa Mungu, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu kwenye hizo familia, kwenye hizo koo, tunaachilia damu ya Yesu, kila mmoja mmoja mahali alipotoka. Bwana, ikiwa ni Tabora, ikiwa ni Kigoma, ikiwa ni Tanga, ikiwa Dar es Salaam, ikiwa Mtwara, ikiwa Bwana na mkoa mwingine kule Arusha na Mwanza, Baba, kote tunapeleka damu ya Yesu ambayo alisema nimechinjwa, nimenunua kila lugha, nimenunua kila jamaa. Umenunua lugha zetu, umenunua jamaa zetu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Ninaituma hiyo damu kwenye huo mlima wa familia. Mimi niliye chombo kipya cha kupulia utambulisho wangu, mimi niliye chombo kipya cha kupulia, ninakituma e Bwana, ninaenda ninakatakata huo mlima, ninaupekecha huo mlima, ninakatakata huo mlima, ninaukata, ninauangusha, ninaupekecha, ninauparuza kwa damu ya Yesu. Sasa na Isaya alivyosema ya kwamba kila mlima na bonde vitaparuzwa, vitasawazishwa kwa damu ya Yesu. Huo mlima wa familia ambao shetani umeutumia kwa miaka mingi kutufunga, umefunga uchumi, ambayo ibilisi ametumia hata kuficha utambulisho wetu.
Mefunga uchumi wetu, mefunga huduma zetu kwa kutumia huo mlango wa familia.
E Bwana, hiyo hofu tunaivua kwa damu ya Yesu, tunaing'oa hiyo hofu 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 kwa damu ya Yesu Kristo.
Kwa damu ya Yesu ya ukombozi tumetoka, tumetoka sisi na watoto wetu tumetoka. Sasa tunarejesha amani, tunapanda amani, mafarakano tunayaondoa, tunapanda amani, tunapanda maelewano, tunapanda kuwa na umoja.
Hofu ya giza, hofu ya mchana, hofu ya dhuhuri, tunaing'oa kwa damu ya Yesu.
Tuna nia mamoja, tuna nia mamoja, tuna nia mamoja, tutatembea njia moja.
Hatutajitambulisha kwa hofu, hatutajitambulisha kwa uoga, katika damu ya Yesu.
Sawa sawa na Amosi anavyosema, watu wawili hawawezi kwenda njia moja pasipo mapatano.
Kwenye mlima wowote Bwana, uwe wa familia, uwe wa elimu, uwe wa sanaa, uwe wa habari, uwe Bwana wa siasa, uwe wa serikali, kwa damu ya Yesu Kristo, mlima wowote, mlima wowote ambao Bwana umesimama mbele yetu kwa utambulisho usio sahihi, tunauyeyusha kwa damu ya Yesu Kristo.
Tunatembea njia moja, tunapanda maelewano, hakuna mafarakano. Tutapatana, tutakusudia jambo na Bwana atalithibitisha. Shetani ambaye uliweka maneno yako kwamba tutakusudia jambo halitakuwa, hilo neno tumelifuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Sisi tulio moto, sisi tulio moto, tunayeyusha hiyo milima, tunayeyusha hiyo milima, tunayeyusha hiyo minara, tunayeyusha hizo ngome, tunayeyusha hizo nguzo zilizosimama mbele yetu za utambulisho wa uongo, tunaziyeyusha e Bwana kwa damu ya Yesu Kristo.
E Bwana, katika jina la Yesu, kwenye mlima e Bwana wa dini, Mungu uliye hai, kwenye mlima wa dini tumekaa kwa muda mrefu kwenye dini zetu e Bwana, nazo zimekuwa mlima wa kutufunga.
Kwenye biashara zetu, hiyo milima ya uongo iliyosimama kwenye biashara yetu, mimi niliye chombo kipya kikali cha kukulia, ninaitekecha hiyo milima, ninaivunjavunja hiyo milima.
Hatukuona uso wa Bwana e Mfalme, hatukuona uso wa Bwana. Tulizuiliwa na mlima wa dini, tulizuiliwa na mlima wa dini. Nasi naachilia damu ya Yesu ya ukombozi, naachilia damu ya Yesu ya ukombozi, naachilia damu ya Yesu ya ukombozi kwenye huo mlima, kwenye huo mlima tunaachilia damu ya Yesu ya ukombozi, ya ukombozi kwenye huo mlima, kwenye huo mlima, damu ya Yesu kwenye mlima wa dini, tunaujia huo mlima.
Mimi niliye rungu na shoka lako, navunja vunja hiyo milima. Eneo la uchumi, kila mlima kwenye mlango wa kufanikiwa kwako kiuchumi, ninauvunja vunja kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, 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 damu ya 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 Yesu.
Sisi tulio wana wa Mungu, mimi niliye lungu na shoka la vita ya Bwana, ninaujia huo mlima wa dini. Kila mahali ambapo umekuwa ni kifungo, kila mahali ambapo umekuwa ni kifungo, ninaujia e Bwana utaratibu wa dini ulioingia ndani yangu.
Karamakuria basaka, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tambulisho wa uongo yamkini Bwana, watu wamekaa kwenye ndoa miaka mingi sasa, tambulisho wa uongo tunauvua kwa huyo mwanaume, tunauvua kwa huyo mwanamke katika jina la Yesu.
Hata nilipopata habari za wokovu nikakataa kubadilisha mtazamo, kwa sababu dini yangu ilinifunga. Nikasema nitakwenda kwa sababu wazazi wangu walizaliwa hapa, nami nitakaa kwenye hali hii hii.
Huyo kaka na huyo dada, tambulisho wa uongo waliojivika tunauyeyusha kwa moto, tunauvua kwa moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nikafunga nguvu ya Mungu isitende kazi ndani yangu. Ndiyo Bwana, jioni ya leo ninatuma damu ya Yesu, ninatuma damu ya Yesu.
Nia ovu iliyojificha ndani ya utambulisho wa uongo kwenye mioyo ya kila watu unaohusiana nao, tunaivua hiyo nia ovu, tunaivua hiyo nia ovu.
Mimi niliye mwana wa Mungu, mimi niliye lungu la vita, ninapiga, ninapiga hawa kuhani, makuhani waliosimamia dini, walionisimamia nisiache dini yangu, niisimamie dini yangu, nisimjue Kristo.
Arabashakarabakuria mandarabakuria basaka mandarabakuria basaka, kwa jina la Yesu.
Hao makuhani wa kuzimu ninawapiga, ninajikomboa kutoka kwenye dini iliyonishika ikanipeleka kwenye hali ya ukawaida.
Ribakandarabashaka, kwa jina la Yesu. Rabandarabakuria basaka, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninapeleka damu ya Yesu, ninaondoka kwenye hiyo hali ya ukawaida kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ninaondoka kwenye hiyo hali ya kawaida, ninaondoka kwenye hiyo hali ya kawaida.
Karabashakarabasaka, tambulisho wa uongo wa magonjwa ninauondoa kwa damu ya Yesu, ninauondoa kwa jina la Yesu.
Endelea kuomba, usikae kimya. Kuna watu wamekamatwa kwa sababu ya dhehebu lao, kwa sababu ya dini yao.
Tambulisho wa uongo kwenye hizo familia, watu kupotezeana muda kwa kujitambulisha kwa uongo, tunakataa huo utambulisho kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Wao habari ya wokovu hawataki kusikia, na wewe mwenyewe ni shahidi, umesikia mara kadha wa kadha tumetangaziwa habari ya wokovu. Wengine wamesema mbona ni dini mpya.
Watu wamesubiri waume zao, kumbe wana familia nyingine.
Tumetangaziwa habari ya maombi, wengine wamesema sio utaratibu wetu wa Anglikana.
Tunavua utambulisho wa uongo, nia ovu iliyoko ndani tunaivua kwa damu ya Yesu, tunaivua kwa damu ya Yesu, tunaivua kwa damu ya Yesu.
Usikae kimya, achilia damu ya Yesu kwenye huo mlima wa dini. Umeshika wengi, umekamata wengi, hata ndani ya kanisa letu, ndani ya dini yetu ya Kianglikana tumekuwa ni mashahidi.
Roho ya kupoteza muda tunaivua kwa damu ya Yesu.
Nani wa kupaza sauti?
Tunaita kweli idhihirike, kweli idhihirike, kweli idhihirike.
Ni wewe uliyepata hii nafasi. Mlilie Bwana ageuze hiyo mioyo ya watu walioshikilia dini zao, wapate kumtii Bwana, wapate kumtii Bwana, wapate kusikia sauti ya Bwana ikinena nao.
Tunapanda haki na kweli katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Nguvu ya Mungu ikabadilishe nia zao za ndani, watoke kwenye mtazamo wa kushikilia dini yao.
Kwenye familia zetu haki na kweli, kwenye uchumba wa vijana wetu haki na kweli, kwenye biashara zetu haki na kweli, kwenye siasa haki na kweli, kwenye sanaa haki na kweli, kwenye habari haki na kweli.
Dini ni mpango wa mwanadamu kumtafuta Mungu, lakini upo wokovu, mpango wa Mungu kumtafuta mwanadamu aliyepotea.
Ng'oa kila nia ovu, tunang'oa kila nia ovu, tunang'oa kila nia ovu, tunang'oa kila nia ovu, tunaitafuna kila nia ovu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Bwana, tunaachilia damu ya Yesu ya ukombozi ikatukomboe kwenye hilo shimo la dini tuliokamatwa. Watu wakisikia habari za wokovu wanaona ni habari mpya, wanaona ni habari mpya, wanaona waliookoka, wanaona wanaoomba wamechanganyikiwa.
Kila nia ovu tunaitafuna katika jina la Yesu. Kila nia ovu tunaitafuna na kuiharibu.
Bwana, jioni ya leo tunaachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu ya ukombozi, damu ya Yesu ya ukombozi.
Andarabakuria basaka, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa Na dini, kila aliyekamatwa na dini tunabadilisha nia yake, tunabadilisha mtazamo, tunabadilisha mtazamo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunabadili mtazamo wake, dini yake aliyonayo, e Bwana, akafungamanishwe na imani na nguvu mpya, ili akaendelee mbele, akasikia nguvu ya Mungu na nguvu ya Roho Mtakatifu ikisema naye, akapata hatua nyingine, akaongeze imani kama yule mtoza ushuru ambaye alitaka kumwona Yesu, akaongeza bidii, akakimbia mbele zaidi ya wengine, akapanda juu ya mti.
Sisi tulio wana wa Mungu tunabadilisha nia zao. Kila Jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Biashara iliyojificha kwenye nia ovu katika jina la Yesu. Mikataba iliyozaa nia ovu tunaivua hiyo nia ovu, tunaianika hiyo nia ovu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Hakuna hila itakayofanikiwa kwetu e Bwana, hakuna udanganyifu utakaofanikiwa kwetu e Bwana. Dhamiri zetu zitatushuhudia ya kwamba e Bwana, iko njia ambayo inaelekea mautini, nayo e Bwana inatuzonga, nasi tutaijua, nasi tutaiona, nasi tutakuwa na nguvu ya kuiepuka.
Nia yake ya ndani alisema, ni kweli mimi ni mfarisayo, lakini ufarisayo wangu hausaidii kama sijamuona Yesu.
Arabashakarabasaka, arabasakarabakuria, mandarabakuria basaka, mandarabakuria basaka, mandarabakuria basaka, mandarabakuria basaka, mandarabakuria basaka rabakuria, mandarabakuria basaka, mandarabakuria basaka, rabasaka rabakuria basaka, mandarabakuria basaka, rabasaka rabasaka, mandarabakuria basaka rabakuria, ribo saka rabakuria basaka, mandarabakuria basaka rabakuria, arabasaka rabakuria basaka, ramasaka rabakuria basaka, ribo saka rabakuria basaka.
Hebu tamani na kanisa likawe hivyo, tamani na jamii yetu ikawe hivyo. Tumeng'ang'ania Ukatoliki, tumeng'ang'ania Uanglikana, tumeng'ang'ania UKKT, hatujamng'ang'ania Yesu. Tumebaki vile tulivyo kwa sababu tumejikandamiza kwenye dini zetu, hatujamruhusu Mungu atutendee. Baba, utusamehe na uturehemu, utusamehe Bwana na uturehemu. Lakini saizi ni tulio wana wa Mungu, tunajiondoa na familia zetu na makanisa yetu na watumishi wenzetu na waumini wenzetu, tunajiondoa kwenye hicho kiambaza cha dini, tunajiondoa kwenye hicho kiambaza cha dini.
Kila tambulisho wa uongo, roho za uongo, ramasakarabakuria, mandarabakuria basaka, mandarabakuria basandarabakuria, ribo sakarabakuria basaka, mandarabakuria basandarabakuria, ribo sakarababababasaka, mandarabakuria basandarabakuria.
Neno likahubiriwe kila mahali, na watakaposikia wasiseme mbona nilibatizwa, wasiseme mbona nimeokoka, na wakati hawajaokoka hawajakukiri Bwana, bali itakapohubiriwa neno likachome kwenye mioyo, likabadilishe mitazamo ya watu.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, tambulisho wa uongo kwa njia ya ndoto ninauvua kwa damu ya Yesu Kristo.
Tunaijia sisi kama wadudu kwenye hiyo mioyo iliyofungwa na dini, tunaingia kama wadudu, tunaingia kama wadudu kwenye hiyo mioyo, tunaila hiyo mioyo, tunaisumbua hiyo mioyo, tunaisumbua hiyo mioyo.
Roho ya uongo kwenye ndoa, roho ya uongo kwenye familia, roho ya uongo kwenye biashara, roho ya uongo kwenye kila mlima tunaifungua kwa damu ya Yesu, tunaifungua kwa damu ya Yesu.
Sisi tulio wadudu tunaisumbua hiyo mioyo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Mwana Kondoo, kwa damu ya Mwana Kondoo, kwa damu ya Mwana Kondoo, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Haramashakarabakuria kwa Yesu Kristo. Haramakuria basaka, haramashakarabakuria basaka, mandarabakuria basaka, ribo sakarabakuria, haramashakarabashaka, handarabakuria basaka. Kila utambulisho wa uongo kwenye ardhi zetu, kila utambulisho wa uongo katika jina la Yesu, tunaachia huo utambulisho na kuufunua huo utambulisho kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwenye ardhi zetu, kwenye mashamba yetu, kwenye viwanja vyetu, kwenye nyumba zetu, kila utambulisho wa kweli uliowekwa kwenye hiyo viwanja, uliowekwa kwenye hiyo majumba, uliowekwa kwenye hiyo biashara, tunauvua utambulisho wa uongo huo, muhuri uliowekwa tunauvua kwa damu ya Yesu.
Tunaendelea kuachilia damu ya Yesu. Usikae kimya, endelea kuachilia damu ya Yesu kwenye ile milima saba. Tunaendelea na mlima wa habari, tunaendelea na mlima wa habari katika jina la Yesu Kristo. Achilia damu ya Yesu Kristo kwenye habari ambayo ulipokea, kwenye habari ambayo ulipokea ikaleta uharibifu, ikaleta madhara. Tunaposoma kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya 3 kuanzia na mstari wa 1 hadi ule wa 7, tunaiona habari ambayo Adamu na Hawa walipokea katika ile bustani ya Edeni, ilisababisha anguko, ilisababisha anguko.
Hayo makabila yaliyowekwa watu kufanikiwa, tunayavua kwa damu ya Yesu, tunayavua kwa damu ya Yesu.
Achilia damu ya Yesu Kristo, achilia damu ya Yesu Kristo kwenye habari ambayo ulipokea katikati ya maisha yako, katikati ya maisha yako.
Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Achilia damu ya Yesu Kristo kwenye huo mlima wa habari, kwenye huo mlima wa habari.
Kila utambulisho wa uongo Mungu anatamka kuuvua kwa damu ya Yesu Kristo.
Yamkini iko habari ulipokea ikawa ni chanzo cha magonjwa kwenye vilindi vya mioyo yako.
Kila iliyofichwa kwa nguvu ya giza tunaivua hiyo nuru kwa damu ya Yesu Kristo.
Yamkini kuna habari ulipokea ikawa ni chanzo cha kurudi nyuma katika imani yako.
Ngozi za kondoo ambazo hufunikwa wamevaa, tunazivua hizo ngozi za kondoo kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Yawezekana kuna habari ulipokea ikawa ni chanzo cha masambaratiko katikati ya familia yako.
Huduma iliyojificha iliyo ya uasi ambayo imeingia kwenye kanisa, tunaivua hiyo huduma na kuiweka wazi kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Yamkini kuna habari ulipokea ikaleta umauti katikati ya biashara yako. Katika jina la Yesu Kristo tunaachilia damu ya Yesu Kristo kwenye huo mlima wa habari, ndani ya kila moyo wa kila mmoja. Kila habari aliyopokea ikawa chanzo cha uharibifu katikati ya moyo wake.
Taarifa mbovu, taarifa potofu tunazikataa kwa damu ya Yesu Kristo.
Tunaachilia damu ya Yesu Kristo, tunaachilia damu ya Yesu Kristo.
Taarifa za uongo tunazikataa kwa damu ya Yesu Kristo.
Kila habari iliyosikika katika masikio yako, tunaachilia damu ya Yesu Kristo, tunaachilia damu ya Yesu Kristo.
Mauti iliyotangaza kinyume chetu tunaikataa kwa damu ya Yesu Kristo. Mauti iliyotambulishwa na familia yetu tunaivua hiyo mauti kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Saa nyingine tuko huku, lakini huko mikoani kwetu ziko habari ulipokea zikavuruga mtazamo wako, zikavuruga maisha yako, zikavuruga hatua zako.
Huo utambulisho wa uongo ambayo mauti imevaa, tunauondoa huo utambulisho, tunauvua huo utambulisho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Achilia damu ya Yesu, tunatuma damu ya Yesu. Sisi tulio lungu, sisi tulio moto, teketeza, teketeza hizo habari. Yamkini ziliandikwa, yamkini ziliandikwa.
Roho za mauti zilizovaa utambulisho wa uongo, tunazivua huo utambulisho kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo,
Peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu kwenye hizo habari, Kwenye hizo habari, kwenye hizo habari ulizopokea, kwenye hizo habari ulizopokea kutoka kijijini kwenu, kutoka mkoani kwenu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu.
Roho za kukosea njia na kuja kwetu kwenye eneo la elimu, kwenye eneo la familia, kwenye eneo la muziki, kwenye eneo la habari, sanaa na burudani, katika eneo la serikali, kwa damu ya Yesu na siasa, biashara, fedha na uchumi, roho za kukosea tunaziondoa katika jina la Yesu.
Yawezekana uko mahali hapa, ila ziko habari unazoendelea kuzipokea.
Hazitakosea utambulisho na kutufuata sisi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Wewe uko huku, lakini habari zako zinanenwa huko kijijini, zinanenwa katika maeneo mbalimbali.
Roho za kukosea hazitakuja kwetu kwa damu ya Yesu Kristo, hazitakuja kutukosea kwa damu ya Yesu Kristo, hazitapata watoto wetu kwa damu ya Yesu Kristo, hayatakuja kwa bahati mbaya kwa damu ya Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo.
Achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu. Kila ukitaka kupiga hatua unaendelea kupokea habari mbaya. Achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu. Piga huo mlima wa habari, piga huo mlima wa habari, piga huo mlima wa habari, piga huo mlima wa habari katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Tunakataa huo mlima, tunakataa huo mlima wa habari, tunakataa huo mlima wa habari.
Mandarabakuya basaka, rabasaka rabakuya, mandarabakuya basaka, mandarabakuya basaka, rabasaka rabakuya, mandarabakuya basaka, mandarabakuya basaka, mandarabakuya basaka, mandarabakuya basaka, mandarabakuya basaka, mandarabakuya basaka rabasaka, mandarabakuya basaka, rabasaka rabasaka rabasaka, rabasaka rabakuya basaka, mandarabakuya basaka, ribo saka rabasaka rabasaka rabasaka, ramasaka rabakuya basaka rabasaka, mandarabakuya basaka, rabasaka
Wakati mwingine tumebaki jinsi tulivyo kwa sababu ya habari, kwa sababu ya habari, kwa sababu ya habari. Habari mbaya, habari mbaya zilisababisha anguko, zilisababisha anguko. Achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu. Usikae kimya, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu. Yawezekana kuna habari ulipokea ikakurudisha nyuma kiuchumi, kifamilia. Achilia damu ya Yesu Kristo, achilia damu ya Yesu Kristo. Wewe uliye lungu, achilia damu ya Yesu Kristo.
rabasaka rabasaka rabasaka, mandarabakuya rabasaka, rabasaka rabakuya basaka, rabasaka rabasaka rabasaka, rabasaka rabasaka rabasaka, rabasaka rabasaka rabasaka, rabasaka rabasaka rabasaka, ribasaka rabasaka rabasaka rabasaka, rabasaka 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 rabasaka, rabasaka
Wewe uliye moto, achilia damu ya Yesu Kristo ikateketeze hizo habari mbaya. Achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu. Yawezekana adui alileta huo mlima wa habari kama utambulisho, kama utambulisho, kama alivyofanya, aliwadanganya Adamu na Hawa ya kwamba hili lafaa katika jina la Yesu. Yawezekana iko habari ilikuja ndani yako ukaiona ni habari njema, kumbe imebeba uharibifu, kumbe imebeba uharibifu.
rabasaka rabasaka rabasaka,
Achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu Kristo, achilia damu ya Yesu Kristo.
rabasaka rabakuya, mandarabakuya rabasaka, mandarabakuya basaka rabakuya, rabasaka rabakuya basaka, mandarabakuya basaka rabakuya, ribo saka rabasaka, mandarabakuya basaka, rabasaka rabakuya basaka, mandarabakuya basaka, mandarabakuya basaka, ribo saka rabakuya basaka, kwa damu ya Yesu, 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 kwa jina la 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 Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Usikae kimya, usikae kimya. Yawezekana watoto wako hawako vile unavyotamani kwa sababu ya habari mbaya, kwa sababu ya habari mbaya. Achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu. Usikae kimya, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu. Kataa hiyo habari, kataa hiyo habari, kataa hiyo habari, kataa hiyo habari, kataa hiyo habari iliyoleta uharibifu. Kataa hiyo habari, kataa hiyo habari, kataa hiyo habari. Achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu kwenye hiyo habari mbaya.
Kila utambulisho wa uongo tunauondoa kwenye maisha yetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Achilia damu ya Yesu kwenye huo mlima wa habari. Achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu.
Roho ya silaha za giza kukosea utambulisho na kutufuatia tunaziondoa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo tunaweka ukingio wa moto wa Yesu kwenye maisha yetu, kuta wa moto wa Yesu kwenye viwanja vyetu, kuta wa moto wa Yesu kwenye viwanja vyetu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Hata katika mlima wa sanaa, mlima wa sanaa na burudani, achilia damu ya Yesu. Yawezekana, yawezekana ni vingi umetazama, ni vingi umetazama katika macho yako, ni vingi fikra imekamata kwa kuona. Achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu. Kila ambacho ulikitazama, kila ambacho ulikiona ukaona kwako ni burudani, kikarudisha kitu cha kiroho ndani yako katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu.
Kombora ya shetani hayatakosea njia na kupiga mashamba yetu, hayatakosea njia na kupiga nyumba zetu, hayatakosea njia na kupiga watoto wetu, hayatakosea njia na kupiga ofisi zetu na biashara zetu, katika jina la Yesu.
Wakati mwingine tumeshindwa kuwa na viwango vya kiroho kama Mungu inavyomstahili, kwa sababu tunatazama vitu vingi vinavyonasa katika ubongo.
Tunaweka ukingo wa moto kwenye maisha yetu, kongo wa moto kwenye maisha yetu, kingo wa moto kwenye maisha yetu, kingo wa moto kwenye maisha yetu, kingo wa moto kwenye maisha yetu, mlinzi wa moto, muhuri wa moto utufunike, nguzo ya moto iwe juu yetu, wingu lako e Bwana litufunike na ulitangulia, tukufunike tukufuatia, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Achilia damu ya Yesu kwenye kila sanaa na kila burudani uliotazama. Huo ni mlima, huo ni mlima. Mwingine anasema ana uwezo wa kuangalia tamthilia kwa saa nzima, hawezi kusoma Biblia hata kwa lisali moja. Achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu kwenye huo mlima uliokamata fikira zako, uliokamata watoto wako. Achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu kwa watoto wako kwa habari ya sanaa na burudani. Achilia damu ya Yesu. Wakati mwingine watoto wamekuwa jeuri Kwa sababu ya huu mlima wa sanaa na burudani, wanashindwa kutusikiliza kama wazazi kwa sababu ya huo mlima.
Kila roho ya utambulisho wa Uongo haitatufuatia mimi na mmoja wetu wote hapa, haitatufuatia katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu. Ibilisi amefanya utambulisho wa uongo. Tunapotazama tuone ya kwamba ni vizuri machoni, kumbe fikra zetu zinazidi kupofushwa.
Mandara makuria basaka, riba saka rabakuria, mandara bakuria basaka, raba saka rabakuria, mandara bakuria basaka, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, tunajivua kila vazi ya kuzimu na utambulisho na ulimwengu wa giza, tunavua ile vazi na kuangua utambulisho wetu halisi kwa damu ya Yesu, kwa watoto wetu, kwa damu ya Yesu, kwa familia zetu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, katika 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 jina la Yesu.
Achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu kwenye macho yako, kwenye fikra zako, kila chochote unachokiona mbele yako, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu akupe kutambua, akupe kutambua, akupe kutambua, akupe kutambua kipi cha kushikamana nacho katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu. Wamebaki kama walivyo kwa sababu ya huu mlima, kwa sababu ya huu mlima wa sanaa na burudani. Achilia damu ya Yesu hata huko nyumbani kwako, achilia damu ya Yesu. Tazama ni burudani gani ambazo zinakuchukulia nafasi. Achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu. Usikae kimya. Angalia ni mambo mangapi unayatazama huko kwako kupitia TV, kupitia vitu mbalimbali.
Mandarabakuria basaka, rabakuria basanda rabakuria, mandarabakuria basaka, raba mama saka rabakuria, mandarabakuria basanda ramashaka, rima saka rabakuria, mandarabakuria basanda rabakuria, riba saka rabakuria basaka, mandarabakuria basaka, rama saka rabakuria basaka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, roho ya kifo tunaifungia kifo Yesu, kwa jina la Yesu, tambulisho wa uongo juu ya roho ya tunafungia kifo ya utambulisho wetu katika jina la Yesu.
Achilia damu ya Yesu kupitia redio, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu. Wakati mwingine vimekupunguzia kulitafakari neno, vimekupunguzia kulisikiliza neno la Mungu. Achilia damu ya Yesu. Huo ni mlima, huo ni mlima, huo ni mlima, huo ni mpango na mkakati wa adui katika ulimwengu wa roho. Tusiendelee kumjua Mungu. Huo ni mlima, huo ni mlima. Ukatae kwa watoto wako, kataa kwa watoto wako, kataa. Achilia damu ya Yesu, damu ya Yesu ya ukombozi, damu ya Yesu ukombozi, ukombozi wa nafsi.
Mandarabakuria basaka, rabasaka rabakuria, mandarabakuria basaka rabashaka, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kila sanaa, kila sanaa, chochote burudani ulioangalia, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu kwenye kila utambulisho.
Mandarabakuria basaka, mandarabakuria basaka rabakuria, mandarabakuria
Kama tulivyofundishwa, iko mifano mbalimbali. Omba toba na rehema kwa ajili ya watoto wako. Yawezekana una mabinti, yawezekana ni binti huko hapa. Achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu. Yawezekana kati ya mambo ambayo mtumishi ameeleza mahali hapa.